Huko kwa kinyozi pia mahali amefungua kinyozi tena ako na wasichana.
Mm.
Akapatia msichana mwingine hapo mimba. Huyo msichana alikuwa class 8. Mother-in-law akaniambia, Maureen, hiyo siku mother-in-law alikuwa anazunguka sana. Anakuja kwa nyumba ananiambia, Maureen unafanya nini? Nikamwambia natafutia watoto uniform. Sawa, natafutia watoto uniform, mimi naenda kwa shamba. Na ukimaliza ufunge mlango. Sasa nimeenda kabisa. Hiyo lugha yenye mother-in-law aliniambia ameenda kabisa. Sikuwa najua anamaanisha nini. Hivyo vile mother-in-law alienda kwa shamba, hivyo ndio vile alianguka na akakufa.
Mm.
Nikampigia simu nikamwambia, hello baba daddy, ni mimi Maureen. Niko country bus nikujie.
Mm.
Mwanaume aliklika akaniambia, Kai, mbona unipatia kibarua kigumu?
Mm.
Nani amekuambia ukuje Nairobi?
Mm.
Nikamwambia nishafika, kuja nichukue, na nikakata si ama watoto msichana alikuja naye.
Mm.
Nikamwambia hapana, hata ukiangalia watoto wanakaa yeye.
Mm.
Wakaambia hapana, kama ni ngumu sana Maureen, enda kwa chief. Enda upige ripoti kwa chief, serikali ingilie kati kusaidie.
Mm. Mm.
Hakuna vile mtu anaacha watoto wake aenda kulisha wa mwenzake.
Mm.
Mi pia katika hiyo hali kuna wazo ikanikuja nikasema, bwanangu si anapenda wanawake, anapenda warembo.
Mm.
Acha nijifanye mimi ni mrembo. Nikajifanya.
Mm.
Sasa nikampigia simu nikamwambia, hello, hello. Mimi huku kwa nyumba niko mjamzito.
Mm. Mm.
Ukumbuke tunaishi kwa nyumba wenyewe inafaa ilipwe. Ikifika end month hana pesa. Kwa kibanda tumekopesha mboga.
Hello, a very warm welcome to my story, and this is Tales by Nelima. This is where we bring you the human interest stories. My good name is Edith Nelima. Our today's guest, Maureen, has gone through painful love experience. She was in marriage at an early age of 14 years, and the husband left her for a mama's. So unfortunate. She is here. She's going to share her story. If you're watching us for the first time, kindly consider subscribing, liking our videos, and don't forget to leave a comment. Karibu Maureen.
Asante.
Wale wanakutizama kwa mara ya kwanza ni Maureen nani?
Naitwa Maureen Atieno Odhiambo. Yes.
Mzaliwa wa wapi?
Mzaliwa wa Homa Bay County.
Wow.
Yes.
Uko mrembo kweli.
Asante.
Wewe ni mama?
Yes, mimi ni mama. Yes.
Okay.
Yeah.
Karibu tuambie story yako.
Okay. Mimi nikianza story yangu. Mimi kwa majina naitwa Maureen Atieno Odhiambo, mzaliwa wa Homa Bay County. Okay, katika familia yetu mimi ndio first born na tuko watoto wanne. Sasa katika hiyo familia nilikuwa na baba na mama. Baba akaaga, akaniacha nikiwa class 1. Sasa nimereziwa na single mother. Mimi kwa masomo naweza nikasema sikusoma juu nimesoma mpaka class 7. Kufika class 7, mama ambaye alikuwa mzazi pia akaaga. Hapo ndio masomo yangu yalifikia, yani hapo ndio masomo yangu yaliishia. Baada ya hapo, baada ya mama kuaga, nilipata kama niko rafiki na kijana. Huyu kijana pia ni wa Homa Bay County. So huyu kijana alikuja kwetu nyumbani. Baada ya mama kuaga, nilikuwa na shosho yangu wa kuzaa mama na madada za mamangu. Akaja akawaongelesha ya kuwa anataka kunioa. Sasa juu wale ndio wazazi nilikuwa nimebaki nao, walikataa. Tukuja mara ya kwanza wakakataa. Tukuja mara ya pili wakaongelesha wakakataa. Wakaniambia, Maureen, sisi hapa tuko tayari kukurudisha wapi? Kwa shule. Mimi na akili zangu ziliniambia sioni kama tena nitarudi wapi? Nitarudi shuleni. Nikaona vile sasa mama amekufa, mimi ni heri tu sasa nioleke. Nikidhani ya kwamba nikioleka hawa wadogo wenzangu watasaidika, wasome, mimi nitawasomesha na nitaishi nao vile mama alikuwa anaishi na sisi.
Watasaidika, wasome. Mm.
Kumbe maisha ilikuwa ni hivyo. Sasa mara ya tatu vile mwanaume alikuja tena wakamkataza. Mara nne sijui vile aliconvince shosho yangu wa kuzaa mama. Shosho akakubali. Tukaenda na huyo kijana. Sasa si akanioa, sasa nikakaa kama bibi. Sasa nikawa bibi sasa. Aya, kijana mwenyewe hakuwa na kazi ya maana but alikuwa anatafuta kidogo, alikuwa ameajiriwa tu hapo Homa Bay County. Alikuwa anafanya kazi ya kinyozi. Alikuwa amekodisha nyumba. Sasa vile alinitoa nyumbani tukakuja tukakaa naye hapo. Kanipeleka kwao ushago. Na hapo Homa Bay tu County bado si mbali na kwao, ni mahali penye ukipanda gari ni 20 shillings. Akanipeleka kwao, kwenda nyumbani kwao tukapata mama hayuko, tukapata baba. Vile tulipata babake mzazi, baba vile aliniona akasema tu, wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Maureen.
Kwa huyu kijana wewe ni nani wake? Nikamwambia mimi ni bibi yake.
Mbona aulize kijana na aulize wewe?
Aliuliza mimi, nikamwambia mimi ni bibi yake. Akaniambia nani amekuambia? Mimi nikanyamaza. Akaniambia msichana sina kuongelesha. Mimi nikanyamaza. Haya, akaongelesha kijana wake. Nikamwambia kijana wake alikuwa anaitwa Odhiambo. Nikamwambia Odhiambo, atumeleta bibi. Kama wewe mwenyewe huwezi kujilisha, huyu bibi utapea nini? Haya, kijana akaniambia achana na babangu. Babangu anakuanga hivyo. Achana na yeye, na yeye. Tukakaa hapo, kijana akaniambia twende. Nilikuwa nadhania tukifika kwa hiyo boma nitakaribishwa, nikapata si kukaribishwa ni ukali. Kijana akaniambia babangu anakuanga mkali, usijali, twende. Mama akikuja kutoka Mombasa tutafanya nini? Nitakuleta. Tukarudi mahali tulikuwa tunaishi. Vile tukamaliza kitu mwezi moja, mwezi wa pili mamake akakuja, akaniambia Maureen, sasa tuko tayari twende nyumbani, mama anataka kukuona. Tukafunga safari tukaenda nyumbani kwao. Mama mwenyewe nilipata mama si mbaya, mama alinikaribisha. Tukafika hapa akatupikia tukakula. Akanijua mimi pia nikamjua. Akaniambia kaa uhuru hapa nyumbani wakati wowote ukijisikia kuja kuja.
Kuja.
Huyu ni kijana wangu na ni mtoto wangu wa pili. Nikamwambia sawa. Karibu sana kwa hii boma na usiogope. Akaniambia ulikuja mzee akakufukuza. Nikamwambia yeye. Akaniambia baba anakuanga mkali tu utamuelewa. Nikamwambia ni sawa. Haya, hapo tukarudi mahali tulikuwa tunaishi. Tukakaa kidogo miezi kama 3 hivi, baadaye nikapata ujauzito. Nilipata nikiwa na 14 years. Nikapata ujauzito. Sasa kijana akaona hii kazi ya kinyozi naye ileti, si unaelewa sasa ikiwa ujauzito, unataka hii, hutaki hii, unataka hii, unataka hii, unapata saa zingine hana hiyo pesa. Kijana akaona solution hii apeleke Maureen nyumbani kwao, nikae na mama yake. Akuje Nairobi ya hustle, vile wana mwingine wanafanya nini, wana hustle. Jumia akinioa kwa huo wakati nilikuwa na 14 years na yeye mwenyewe alikuwa na 27. Sasa unaona ni mtu machua. Ikabidi akakuja Nairobi. Alikuwa amemaliza form 4 yeye. Alikuwa anapiga tu vibarua vibarua zake. Sasa akakuja Nairobi. Cha kunishangaza akikuja Nairobi hakuniambia. Alijificha. Kumbe alikuwa ameongea na watu, zile vitu zilikuwa kwa nyumba alikuwa ameziweka. Sasa alikuwa tu mimi akinitoa pale kwa nyumba aliniambia tunaenda nyumbani. Nikamwambia tunaenda kuishi nyumbani, akaniambia tunaenda kuishi nyumbani kidogo alafu ndio turudi. Kumbe alikuwa amechora na marafiki wake anipeleke nyumbani aniache.
Kwa hivyo mkioana mlikuwa mnakaa pale kwa penye ananyolea kwa kinyozi?
Akuje Nairobi. Tulikuwa tunaishi kwa, ilikuwa town.
Oh, ilikuwa town.
Tulikuwa tunaishi town, Homa Bay town.
Homa Bay town. Okay.
Tulikuwa tunaishi hapo town na kinyozi.
Mlikaa for how long?
Hapo tulikaa kitu miezi ngapi? Kitu kama miezi 6. Tulikaa miezi 6.
Mm.
Juu hii ujauzito nimekuja nimeipata hapo.
Okay.
Hapo town mahali alikuwa amekodisha nyumba. Acha kwa kinyozi sana ni kazi anaenda kama pale kwa lami. Alafu mahali tunaishi ni kama kutoka hapa na kazi anaifanya pale kwa stage. Sasa hii ujauzito nimekuja nimepata hapa. Baada ya kumaliza miezi 6 akaona sasa kuna uzito. Akaniambia sasa itabidi atafute kazi nyingine. Lakini hakuniambia anakuja Nairobi. Sasa hii kuja Nairobi kwake nikuja nikajua baadaye. Amenipeleka nyumbani, ameniacha hapa, ameniambia Maureen, narudi tao kidogo nakuja. Sasa unaona kutoka hapo town mahali alikuwa anafanyia kazi na nyumbani kwao ni mahali pa 20 shillings ambapo si mbali. Hata ukiamua kutembea unatembea, unatembea. Haya, tukaenda nyumbani, akaniacha nyumbani, mimi nikajua amerudi huko town. Sasa baada ya siku 3 nasikia damu imekata. Nauliza mama yake, na Walter hajatuma hata kitu, kwani kunaendaje? Umeongea naye? Sijaongea naye, na hajakuja na aliniambia naenda kurudi. Ndio baadaye sasa mama akaniambia, na Maureen hujui? Nikamwambia sijui. Akaniambia Walter yuko ameenda mbali. Sasa hapo naona niko na hiyo mimba miezi 6. Nikaanza sasa kujiuliza, na anaenda mbali na hajaniambia, katika hii hali itakaaje? Na unajua pia watu wao sijawazoea. So tulikuwa tunaishi pale town. Sasa ndiye amenileta. Uvi. Sasa nikawa tu niko na stress. Ndio siambii mtu, lakini mwenyewe niko na stress. Sasa ikawa hivyo, alikuwa na marafiki. Au marafiki kuna wengine wanatoka hapa kwa kijiji yao. Sasa unapata saa zingine hao marafiki wanakuja wananitembelea, wanakuja kunijulia ha? Kumbe yeye ndiye amewatuma. Sasa anakuja ananiambia, Maureen uko aje? Niambia niko poa. Sasa ndio nikauliza mmoja alikuwa anaitwa Godo, nikauliza huyu Godo, na Walter alienda wapi? Akaniambia kai Maureen hujui. Nikamwambia sijui. Hakukuambia hata kuniambia. Sasa ndiye akaniambia Maureen alienda, ati Maureen ananiambia Walter alienda Nairobi. Kai, nikabaki tu niko na sasa. Akaniambia ameenda kutafuta kazi lakini atarudi. Sasa nikakuja nikamwambia mamake, mamake akaniambia anajua iko hivyo. Sasa mimi nikae tu na imani niko nyumbani. Akanipea nguvu, nikamwambia ni sawa. Sasa kufika miezi 7, cha ajabu hata nilikuwa sijaanza kliniki. Mimi niko tu. Sasa ndio mamake akaniambia, Maureen ulishaenda hosi? Nikamwambia bado.
Akaniambia inafaa tuende clinic. Sasa unajua ni ule mtu amekomaa anajua.
Mm.
Akanipeleka clinic, nikaanzisha clinic.
Mm.
Clinic ilienda miezi 2. Nikiwa na miezi 7 nilikuja nikafika nikajifungua.
Enda 2 months na ukajifungua. Mm.
Kabla sijajifungua, hii mimba sasa ilifanya nikafika mahali nikiwa na miezi 7 sasa siwezi tembea. Miguu sasa imekwama.
Mm. Mm.
Sitembei hata kuamka. Unaona vile nimekaa hivi.
Imefura. Mm.
Mguu imefura na siwezi amka. Itabidi mnishikilie.
Mm.
Wananishikilia, wananiamsha, napelekwa nje, narudishwa. Mkiniacha kama nimekaa hivi, itabidi mkuje mnitoe.
Utabaki hivyo.
Kama kunanyesha nje, mvua ikikuja lazima nianuliwe kama hii mahindi.
Mm. Mm.
Sasa ikawa hivyo tu, hiyo kitu nilifanya miezi 2. Baada ya kujifungua nikakuja tu normal.
Mm.
Nikazaa mtoto. Baada ya kuzaa mtoto, mzee wangu alikuja nyumbani nikiwa na miezi 4.
Mtoto akiwa miezi 4.
Mtoto akiwa na miezi 4. Akakuja akaona mtoto ndio akaniambia vitu za mtoto alikuja akatuma.
Alituma vitu za mtoto.
Vile alisikia nimejifungua alikuja akatuma.
Mhm.
Alafu yule pia tena alikuja akakuja na zingine.
Mm.
Tukafurahia, tukafurahia. Akaniambia mimi nimekuja tu kuwatembelea kidogo narudi.
Mm. Mm.
Akakuja Nairobi. Kuja Nairobi akanitumia fare.
Mm.
Nikapanda gari nikakuja. Kumbe huku Nairobi mahali alikuwa, vile sasa nimekuja sasa watu majirani wakaanza kunijua.
Mm.
Ndio sasa majirani wananiuliza na wewe ni nani hapa?
Mm.
Juu nilipata kama wanaishi wanaume wawili kwa nyumba.
Mm.
Ndio nikaambia mimi ni bibi wa Walter. Oh, huyu kijana Mjaluo. Nikaambia hata huyu kijana Mjaluo si anakuanga na bibi. Sasa unasikia majirani wanaanza kuniambia si anakuanga na bibi, si ako na bibi Mkamba na mtoto.
Haya.
Sasa mimi nikaanza kusikia hivyo, lakini mimi sikutilia maneno mingi, but mimi nilinyamaza. Vile alitoka kazi ndio nikakuja nikamuuliza, akaniambia mtoto wangu alikuwa na 4 months.
Na hiyo time mtoto wako alikuwa how old?
Mtoto sasa alikuwa na 5 months.
Mm.
Wakaniambia hivyo, mimi nikakuja nikamwambia, akaniambia achana na hao. Huyo alikuwa anakujanga tu hapa kutusaidia kazi, lakini hakuwa bibi yangu. Alikuwa tu anakuja kutusaidia kufua usafi wa nyumba na naye na anaenda.
Mm. Mm.
Mpaka akakuja akanipeleka kwa kina sister huyo mwanamke.
Nani sasa?
Huyu mzee wangu akanipeleka.
Okay. Mm.
Kumbe ile ilikuwa tu ni njia ya kuniconvince. Ilikuwa ukweli alikuwa na mwanamke, pia alikuwa na mtoto.
Mhm. Mm.
Hizo story tukaacha hivyo.
Mm.
Tukaendelea kuishi, tukaishi, anaendelea na kazi yake. Tukamaliza hapo kitu 1 year. Nikapata ujauzito wapi? Wa pili.
Mhm. Mm.
Kupata ujauzito wa pili, ile kazi alikuwa anafanya sasa ikaisha. Alikuwa anafanya kazi ya security.
Mm.
Nikasikia kwamba alikuwa analinda, waizi waliingia. Kuingia wakaenda wakachukua pesa ya mzungu kwa nyumba.
Mm.
Sasa hivi alikuja akasikia ati waizi wameingia wamechukua pesa. Yeye kitu alifanya alitoroka. Juu alijua mtu wa kwanza kuuliza ni soja, na yeye ndio soja na kumeibiwa aje.
Mm. Ni yeye. Mm. Mm.
Akatoroka akaacha hiyo kazi. Kuja akaniambia Maureen, itabidi tumeenda nyumbani maana nilikuwa nafanya kazi kumeibiwa. Na mimi siko tayari kwenda kwa jela.
Mm.
Tukaenda ushago. Kwenda ushago sasa unajua niko na ujauzito.
Mm.
Tukakaa hapo nyumbani. Na ile maisha pale nyumbani ni ngumu. Hata ingawa nilikuwa navumilia juu sikuwa na otherwise.
Mm. Mm.
Unapata kwa ile boma walikuwa watoto 10. Vile wako watoto 10, unapata upande wa chakula saa zingine ni shida.
Mm.
Saa zingine tunapata, saa zingine tunakosa.
Mm.
Sasa na mimi sikuwa nimezoea hiyo maisha, lakini nilijipata niko kwa hiyo maisha, ikabidi nivumilie.
Vumilia.
Sasa hata vile tulirudi nyumbani sikufurahia juu nilijua bado narudi kwa ile maisha, na mimi mamake hakukubali nipike kwangu.
Mm.
Tulikuwa tunapika na yeye.
Mm.
Kila kitu tunashare.
Mm.
Sasa pale kwangu ulikuwa unapata ni usingizi ndio inanipeleka.
Mm.
Mimi pia sasa nikakubali juu sasa sikuwa na otherwise.
Mm.
Aya, akakuja akaambia mamake sasa itabidi tena arudi atafute kazi.
Mm.
Hapa sasa unajua nishajifungua.
Mm.
Niko na mtoto wapi?
Wa pili.
Wa pili.
Ulijifungulia nyumbani?
Nilijifungulia nyumbani. Sasa hapo sasa niko na watoto wawili, wa kwanza msichana, wa pili kijana. Mwanaume akakuja Nairobi kutafuta kazi.
Mm.
Huko Nairobi alikuja na alikuwa na kismat. Akistep tu Nairobi, hii kazi ya security alikuwa ana connection.
Mm. Mm. Anapata. Mm.
Anaingia tu hivi na anapata. Akakuja Nairobi akapata kazi.
Mm.
Alipata kazi akaniita. Hii ya pili hakuniita. Ya pili hakuniita, alikaa tu Nairobi.
Mm.
Sasa anafanya kazi, saa zingine anatuma, saa zingine hatumi.
Mm.
Saa zingine anatuma, saa zingine hatumi.
Mm.
Ai, ikafika mahali mimi nikaambia mamake, he, hapana, mimi naona maisha ni ngumu, itabidi niende Nairobi.
Mm.
Mamake ni kama alimwambia nataka kuja Nairobi.
Mm. Mm.
Ikabidi akajileta nyumbani. Vile alijileta nyumbani, tukakaa hapo nyumbani.
Mm. Mm.
Akasema ati sasa kazi hakuna.
Mm.
Anakaa nyumbani. Kaa nyumbani akafungua kinyozi.
Mhm.
Kufungua kinyozi hapo tu kwao, alifungua kinyozi kwa center tu.
Mm. Mm.
Akafungua kinyozi huko. Huko kwa kinyozi pia mahali amefungua kinyozi tena ako na wasichana.
Mm.
Akapatia msichana mwingine hapo mimba. Huyo msichana alikuwa class 8.
Mm.
Msichana watu wako akaleta vita. Ikabidi msichana akuje kwa nyumba.
Mm.
Hii nyumba anakuja ni nyumba ya nani?
Mm.
Nyumba ya Maureen. Sasa ikabidi tumeishi wote hapo wawili.
We.
Sasa tuko tu na yeye hapo.
Bibi wawili.
Bibi wawili wanalala kwa sitting room, mimi nalala kule ndani.
Sasa analala na huyo, wewe ukilala peke yako.
Analala na huyo. Mimi sasa wakati huo halali na mimi, ni huyu ndio sasa wanalala na yeye. Na huyu msichana hapo mahali wamelala, hata ni mattress yangu amepatiwa, mimi nalala huko ndani, kitanda yangu nimeweka jamvi.
New catch.
Sijui unaelewa jamvi? Kana kakamati hivi. Sasa ndio nimeweka juu ya bed na watoto wangu nalala na au wamechukua mattress wanalalia. Ikifika asubuhi msichana akitoa matandiko napata amekojoa. Amekojoa. Hiyo mattress anaanika. Tukakaa hivyo tukamaliza mwaka na huyu msichana. Huyu msichana si akajifungua.
In one house. One year.
One house, One year.
Hey.
Tukakaa na huyu msichana akajifungua. Kujifungua kazaa msichana.
Maureen, are you telling us the truth?
Ni kweli.
One year.
Mwaka mmoja tumekaa na msichana kwa nyumba.
Wewe ukiwa na watoto wawili.
Nikiwa na watu wawili. Huyu msichana akazaa mtoto. Kuzaa mtoto anakaa baba yetu uongei, anakaa yeye. Alafu huyu msichana mother-in-law alikuja akampenda tu. Sasa mimi hapo sasa nakaa mimi si mtu. Hata kunisaidia upande wa chakula hakuna. Sasa mimi nikawa sana napigia watu vibarua, naenda nalimia watu, watu wananipea pesa, wengine wananipatia mahindi, hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu.
Sasa hapo mlikuwa ushago.
Tuko ushago kwa kina bwanangu sasa, kwa boma yao. Aya, tukakaa hapo. Alikuwa amenijengea nyumba, nyumba yenyewe ilikuwa ya nyasi. Though nyasi haikuwa inatosha vizuri, ambapo hata mvua ikinyesha tunanyeshewa. Unapata saa nyingine anachukua jua lana funikia juu, at least mvua isinyeshe. Lakini kule side mimi nalala ninanyeshewa. Huku kwa huyu mrembo kwa sitting room ndiye akunyeshewa. Huku unajua inatengenezwa vizuri. Sasa mimi niko huko ndani. Tukakaa hivyo, msichana akajifungua. Msichana kujifungua, tukakaa hapo. Mwanaume akasema anarudi Nairobi kutafuta kazi. Yule mwanaume alirudi Nairobi tena akapata kazi. Tukakaa na huyu msichana. Sasa huyu msichana unajua anasoma. Sasa mimi napata anajifungua ananiambia, "Eh, Maureen, hii maisha ni aje?" Nikaambia hapana, si wewe ni mzuri, wewe si ulishaingia. Hii maisha kuko hivi. Sasa unapata akasoma mother-in-law akasema, "Eh, Maureen, mimi niko kule juu na vile sasa niliona sasa tuna share na madhe, tunapika pamoja, tunakula pamoja. Niko na sasa madhe ameanza kunionyesha tabia zingine ni kama mimi sasa nitaki, watoto wangu pia hataki. Sasa nikaona amerely kwa ule msichana, alikuwa anaitwa Judith. Sasa nimeona tu amerely kwa Judith. Mtoto wa Judith ndo anapenda, Judith ndiye anaitiwa kila kitu. Kuja ukule hii, shika hii. Nikasema juu sasa kuko hivi, mimi sasa itabidi nijitenge. Nikaanza sasa kupika zangu kwangu, kwa nyumba yangu. Sasa kukakaa tu hivyo. Aya, mwanaume akatoka Nairobi akakuja. Mwanaume akikuja, sasa shopping nilikuwa naletewa, sasa siletewi. Zinapelekwa straight kwa mama, kwa mother in law. Sasa mother in law ndiye anapokea juu sasa siende ako na bibi mdogo. Sasa wanapika pamoja, mimi nimejitenga. Sasa juu mimi nimejitenga, mimi ndio mbaya. Na mimi hapo saa hizo ni vitu zangu za shamba, nikitoa mandizi nikiuza na chakula zangu napika. Nikitoa mahindi yangu kwa shamba nikienda nikiuza napata sabuni, napata mafuta taa. Hivyo hivyo na watoto wangu wanaenda shule. Nikapata ujauzito watatu. Msichana akasoma rada. Sasa niko na ujauzito. Mwanaume sasa akawa ananiletea ukali. Mimi nikasema bala kuletea ukali, si nitoke.
Time amekuja home mama.
Sasa time amekuja home, nikaona sasa mimi nimetengwa, sishughulikiwi. Shopping zenye amekuja nampatia mama yake, mimi huko hata hajui kama tunakunywanga chai. Nikasema ni sawa. Kuko hivyo, haya sawa. Nikatoka na watoto wangu nikaenda. Kulikuwa na kanisa mahali tulikuwa tunashiriki na mama yake, na huko kuna mama mshosho alikuwa ananipenda sana. Sasa nikasema juu sina pesa na siwezi enda kwetu. Kwetu pia hakuna watu. Wale mandugu zangu walichukuliwa na wajomba. Wajomba wanaishi mahali panaitwa Kapsabet. Mamangu alikuwa Mluya. Sasa wameenda Uluya, Uluyani. Uluyani ni wapi? Ni Kapsabet. Ndio shosho yangu anaishi.
Mluya wapi?
Walikuwa Watiriki kutoka Kaimosi.
Oh, Watiriki. Oh, okay.
Sasa shosho yangu akachukua wale mandugu zangu wameenda kuishi nao. Sasa nikiangalia fare kutoka hapo Ujaluoni mpaka huko ni 1000. 1000 sina. Nikasema kitu nitafanya, sitajipea stress kwa hii boma, nitoke. Kutoka vile nitoka, nikaenda nikakaa na huyu shosho mwenye tunashiriki naye kwa kanisa moja. Kutoka hapo ushago mpaka kwa huyo shosho ni mahali pa 30 bob. Nilikuwa na 50. Nikapanda gari nikaenda kwa huyo shosho nikamuelezea. Akaniambia mimi hapa kwangu nyumba ni kubwa, tutakaa tu na wewe. Ile siku utatulia utajisikia kwenda kwenyu we uende. Tumekaa hapo, tuko tunaye tunasaidiana kazi, tunapika, tunakula na kamua. Nilikuwa tunaishi vizuri. Nikaishi hapo 2 weeks. Sikujua mwanaume anaweza nitafuta. Mwanaume akaanza kunitafuta. Alinitafuta akanitafuta. Sijui ni huyu mama ndiye alimwambia, hapo sikuelewa. Nijipata mwanaume amekuja kunitafuta.
Mpaka kwa hiyo shosho.
Mpaka kwa huyu shosho. Akarudisha kwao na watoto. Tukarudi kwa boma.
Hiyo time walikuwa wawili, si ndio?
Walikuwa wawili, tulikuwa wawili. Unajua sasa ameacha ule na ule amezaa ako na mtoto. Sasa ako na mwezi. Ameacha ule kwa mama amekuja kunichukua. Sasa unajua huyu saizi alikuwa anajisikia anajua ni yeye. Vile aliona mwanaume amekuja kunichukua na mashemeji zangu watu wamenikujia. Sasa hizo nimekujua amekuja pamoja na viboko, nimekuja kuchapwa narudishwa.
Ni kama walikuwa
Ilikuwa funny. Ni kama Walipeleka mahari na hakuna. Wakakuja kunichukua. Mimi huyo. Sasa unajua vile niko na ball, ball haionekani. Niko na ball miezi 3 haionekani.
Yeah, hiyo bado.
Sasa hizo niko mnono, niko brown.
Mm.
Bwanangu akiniona akasema tu wow. Na akiona ule sana na ule nikaa giza.
Mm.
Akakuja akaniambia, mbona unajua nakupenda sana, hii kichwa yako ndio ngumu, usikii maneno.
Mm.
Na sasa hizi vile tunaenda na wewe, usiambie ule mwenzako tunaenda na wewe Nairobi, umesikia?
Mm.
Kaambia sawa. Sasa vile tumekuja, haya, kaongea na mamake. Huyu vile alina tu nimefika kwa boma hivi nimepokelewa mpaka mother-in-law pia sasa alinipokea tena, sijui alifanya nini vile nilitoka.
I think walisomana wakalearn ka character ka huyu, so wakaona heri Maureen.
Kauyu Eri Maureen, si ndio? Wakanikujia wakanichukua tukakaa.
Mm.
Bwana akaniambia usiambie mtu chochote, wewe nyamaza hivyo hivyo. Nikasema ni sawa.
Mm.
Jioni tunatoka tunaenda Nairobi. Huyu sasa nimempata amenuna, aniongeleshi.
Mm.
Akiongeleshwa na bwanake amekasirika, anamjibu vishit.
Mm.
Akiongeleshwa anamclick. Anakaa tu peke yake tu, anakaa peke yake. Bwana akaniambia sawa, jioni tunatoka. Mimi nikamwambia sasa, madam akaniambia, sasa unafikiri umeweza? Huyu mwenzangu sana ananiambia unafikiri umeweza?
Mm.
Nikamwambia mimi sijaweza. Si unajua kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Mm.
Si nilikuwa nafikiria wewe ni mzuri, mbona tena nimetafutwa? Si mimi nilikuachia boma.
Mm. Mm.
Akaniambia kitu nimekuja kugundua, bwanako ni malaya na hakuna siku atairidhishwa na wewe.
Mm.
Hata kama mimi amenichukua baada atachukua mwingine.
Sasa ndiye anafaa kujua hivyo.
Sasa atachukua tu mwingine. Nikamwambia leo hii ndio umejua. Si mimi nilijua wewe ulikuwa mzuri, sasa atachukua mwingine tena.
Mm. Mm.
Akaniambia kai Maureen, hata ningejua, Maureen ningejua. Nikamwambia na bado.
Mm.
Aya, kufika jioni bwana akaniambia umeshajitayarisha? Nikamwambia eh. Akaniambia panga manguo zako. Nikamwambia tunaenda na watoto. Akaniambia hapana, first born atabaki.
Mm.
Tunaenda na huyu mtoto wa, tunaenda na hao watoto wawili. Nilipata kama saizi niko na watoto wawili.
Mm. Mm.
No, nilipata kama niko na watoto wawili, niko na mimba saa ya tatu.
Mm. Mm.
Akaniambia no, tunaenda na huyu second born. Second born alikuwa anaitwa Daddy.
Mm.
Akaniambia tuko kwenda na Daddy, Chesi anabaki. Nikamwambia anabaki aje? Si tukaenda tuna watoto wote. Akaniambia hapana, for the start acha tuende na huyu.
Mm.
Alafu baadaye nitarudia huyu mwingine.
Mm.
Nikamwambia ni sawa.
Mm.
Sasa akafunga virago tukatoka. Wacha huyu jioni asikie tunatoka. Hakujua chochote mchana mzima.
Mm.
Alikuja kujua saa 12 ya kwa tunakuja Nairobi.
Mm. Mm.
Msichana alifura, msichana akaanza kulia. Si tukatoka, tukapanda gari tukakuja. Baada ya kumaliza miezi 3, tukasikia msichana ameenda.
Mm.
Vile alienda akaoleka kwingine, kumali alioleka ule mtoto bahati mbaya alikufa.
Oh.
Maisha ikakuwa hivyo. So tukakaa huku Nairobi, ujauzito wa tatu niko nayo.
Mm.
Nikaona maisha pia si maisha.
Mm.
Tulikuwa tunaishi Mathare.
Mm.
Huko Mathare nilikuwa nimefanya fanya kazi hapo Eastleigh na Wasomali. Sasa nikaambia mimi nitaenda kutafuta kazi.
Mm.
Nikaenda nikatafuta kazi, nikapata Msomali akanichukua, nikawa namfanyia kazi ya nyumba, jioni narudi kwa nyumba.
Mm.
Kwa nyumba. Mpaka ikafika mahali nikajifungua mtoto wa tatu.
Mm.
Kujifungua sasa unajua siwezi enda kazi, sasa niko tu kwa nyumba.
Mm.
Sasa mwanaume akaanza kufanya hizo vibarua za kubebea watu mizigo. Unajua bado hajapata kazi. Sasa anabeba watu mizigo hapo Eastleigh, hivyo hivyo anapata kidogo analeta tunakula.
Mm.
Kumbe vile mwanaume alikuja kunichukua ushago, tukuja naye Nairobi, nilipata kama ashaingia kwa mahusiano na mama fulani. Ni mama alikuwa mshosho kabisa. Huyu mama kijana yake anatoshana bwanangu.
Hey. What?
Wanaishi tu hapo Mathare.
Mm.
Ambapo hata mzee wangu anaishi kwa nyumba huyo ma. So vile mimi nilikuja, hata tu kuwa na mahali pa kuingia, alipeleka kwa rafiki yake kijana.
Mm. Mm.
Sasa baadaye ndio sasa nikakuja nikajua kumbe bwanangu alikuwa na mahusiano na mama.
Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo nyumba mahali tulikuwa tunaishi, mimi sasa vile nilikuja nikapata Msomali akanichukua nikawa nafanyia kazi ya nyumba. Mimi ndio mpaka sasa nikatafuta nyumba.
Mhm.
Za mabati tu hizi tulikuwa tunalipa.
Na ulikuwa unaacha wapi mtoto ama ulikuwa unaenda ukirudi?
Mtoto nilikuwa naachia tu naiba, ni ya kwenda na kurudi.
Oh, okay.
Naacha tu mtoto anaiba.
Mm.
Kama mzee wangu hajaenda kwa hiyo kibarua yake, anabaki na mtoto.
Mm.
Akienda tunaachia jirani. Sasa ndio nikasikia alikuwa na mama, mimi hata sasa sikushughulika. Mimi nikajua tu tabia yake imekuwa ni hivyo. Hata sasa unajua inishtui juu najua ako hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Juu hata kuna mwingine tumeacha nyumbani.
Mm. Nyumbani.
Sasa si provide mimi tuko naye. Ananisaidia.
Mm.
Kidogo nyampata anatumia mamake nyumbani, yule mtoto akosa.
Mm.
Na nikajua ata change. Sasa mimi nikaona mimi ananipenda, juu mimi ndiye amenichukua.
Mm.
Ule mwenye hapendi si amemwacha. Tukakaa hapo nikajifungua. Hiyo kazi ya kubeba ikakuja ikamlemea, akawa sasa kuna shida ya kifua.
Mm.
Akapata tena kazi ya security. Sasa hizo niko na mtoto.
Security anaenda, saa zingine anakuja, saa zingine hakuji.
Mm.
Namuuliza kwani, akikuja kwa nyumba namuuliza kwani nini mbaya? Saa hizo niko na wasiwasi.
Mm.
Nafikiri hata unajua kazi ya security usipoona mwenzako asubuhi, yende kawa alishikwa usiku ameuliwa.
Mm.
Kama hajauliwa pengine ameshikwa na unaelewa ni Nairobi.
Mm. Sana.
Sasa unapata niko na hiyo wasiwasi. Unapata nakosa kuja siku 2 ama siku 3. Kumbe kosa kuja ako na mwanamke mwingine tena.
Hey, alikuwa na nguvu sana.
Guy!
Eh. Eh?
Sasa hapa akikuja ananidanganya, ananiambia, namuuliza na ulikuwa wapi? Ananiambia mimi nilikuwa nimeshikwa.
Mm.
Nilikuwa industrial area. Mimi hata industrial area ndio sijui.
Mm.
Niambia nilikuwa nimeshikwa sana hata nafaa uniombee. Baridi imenikula huko. Hata ninasikia niko mgonjwa.
Mm.
Kumbe hakuna, alikuwa na mwanamke Mkamba. Sasa tukakaa.
Kama ni ule Mkamba wa kwanza mwenye uliwahi ambiwa.
Hata sijui kama ni huyo tena. Mimi hata sasa sikuwa najua kama ni huyo tena.
Mm. Mm.
Mimi kitu tu nilikuja nikagundua alikuwa na mwanamke Mkamba. Unapata saa zingine anapigiwa simu. Nasikia huyu mwanamke anaongea Kiswahili ya Kikamba.
Mm.
Alafu jina yake pia alikuwa anaitwa sijui nani, Nduta. Nduta si ni Wakamba.
Mm. Ndinda.
Ndinda wakina Ndinda, Nduta ni Wakamba.
Eh, eh.
Sasa ikawa tu ni hivyo. Aya, tukakaa hapa, tukakaa, tukaona huyu mtoto wa tatu. Maisha si maisha, mwanaume analala nje, anakuja, anakosa kukuja.
Mm.
Maisha ikakuwa ngumu.
Mm.
Tukahama.
Mm.
Tumerudi ushago.
Mm.
Ushago tumekaa, maisha tena bado tu ni ile, nimerudi tena kwa ile shida bado.
Mm.
Chakula hakuna. Mother-in-law, yes, tunalima shamba, vyakula viko, lakini wakati wa mavuno unapata mother-in-law anauza sana.
What?
Sasa unapata njaa inakuja, inapata tena hamna pesa, mnaanza tena kustruggle kutafuta chakula.
Mm. Mm. Mm.
Sasa maisha ikakuwa tu hivyo ngumu ngumu, mwanaume akakuja Nairobi tena akapata kazi nyingine ya security.
Mm.
Kupata kazi nyingine ya security, sasa akanitumia fare, akaniambia nikuje Nairobi.
Mm.
No, hakunitumia fare.
Mm.
Niko nyumbani nikaona maisha ni ngumu.
Mm.
Nikaambia mama yake na baba yake, mimi kulingana vile saizi nyumba yangu inanyesha, hata nyumba imeanza kuporomoka, sioni nikiishi hapa.
Mm. Mm. Hapo ulikuwa ushazaa mtoto wa tatu.
Niko na watu watatu sasa.
Mhm.
Nikaambia mimi sasa itabidi nimeenda kwa baba dadi.
Mm.
Wakaniambia hapana, hakuna mahali unaenda. Ukienda Nairobi, unaenda kupatia kijana wangu kibarua kigumu.
Mm.
Nikauliza aje? Nitapataje kibarua kigumu na saizi amepata kazi mzuri? Sasa hapo saizi alikuwa amepata kazi ya security na kampuni inajiita KK, ambapo alikuwa anapata 25,000.
Mm. Mm.
Kwa wakati 25,000 ilikuwa pesa mingi.
Mhm. Yeah, when was that?
Ilikuwa 2012.
Oh, 2012.
Ilikuwa 2012.
Eh. Yeah.
Hiyo pesa ilikuwa nzuri.
Mm-mm. Ni ukweli. Mm.
Sasa hapo hivyo nikaambia hawa naenda Nairobi, wakasema hapana, Maureen usiende Nairobi.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda Nairobi utawapatia kibarua kigumu.
So ni wazazi wanaokataza.
Sasa wazazi wamekataa, nikasema hapana. Kitu ikaniambia nikienda hawa wananikataza nisiende.
Mm. Mm.
Nisiende kwa nini? Mimi naenda.
Mm.
Si baba anafanya saizi kazi. Mpaka saizi anafanya kazi.
Mm.
Mbona wananikataza nisiende?
Mm.
Mimi naenda.
Mm.
Nikasema hata kama wamekataa nisiende, nikaanza kusanya pesa zangu. Nikasema na sitaki mwanaume ajue naenda Nairobi. Yeye pia akijua naenda Nairobi atazima simu.
Mm. Atasema.
Sasa nikasema nauza kuku. Nilichukua kuku zangu nikauza zote.
Mm.
Nikachukua mandizi nikauza.
Mm.
Nikajipata nimepata pesa.
Pesa.
Pesa nilipata 800.
Mm. Mm.
Nikasema si imenitosha kwenda Nairobi, nimeenda.
Mm.
Nikatime ile siku wameenda maombi.
Mm.
Wakienda wazazi wake, wakiendanga maombi, wanamalizanga kitu
Wazazi sasa. Mm. Mm. Mm.
kama mchana mzima, hawarudi, wanaenda Tuesday, wanarudi Wednesday jioni.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikasema si niko na nafasi. Hii Wednesday niko kupaka vitu zangu.
Mm. Mm.
Nikosha watoto, nikaenda kwa shamba, nikatoa mahindi, nikatoa vitu, nikazipack vizuri kwa gunia.
Mm.
Nikaongea na shemeji wangu wa kando, si wa boma. Wa boma watakatana, sitaki wajue hii ni deal sasa.
Mm. Mm.
Nikaongea na yule wa kando, wa kando akakubali. Akanibebea mizigo mpaka kwa stage.
Mm.
Mimi pia nikabeba watoto. Akaniweka kwa gari.
Mm.
Nikakuja.
Mm.
Akaniweka kwa gari nikapanda.
Mm.
Akanikatia mpaka ticket. Si nikakuja Nairobi. Sikupiga simu.
Mm.
Kufika Country Bus asubuhi, si nilikuwa nimechukua namba yake nimeandika juu sikuwa na simu.
Mm. Mm.
Nikampigia simu nikamwambia, hello baba daddy, ni mimi Maureen. Niko Country Bus nikujie.
Mm.
Mwanaume alikilika akaniambia, "Kai, mbona unanipatia kibarua kigumu?
Mm.
Nani amekuambia ukuje Nairobi?"
Mm.
Nikamwambia nishafika, kuja nichukue, na nikakata si. Hiyo simu ilikuwa ya conductor.
We.
Nikachukua simu nikapea conductor. Sasa mimi nimebaki hapo Country Bus na mgoja.
Mm.
Akakuja kufika saa 1 akakuja.
Mm.
Kuja saa hizo Maureen ako na mzigo wa gunia ngapi?
Mm.
Mbili zangu za chakula.
Mbili. Mm.
Juu nimeshaishi Nairobi, najua Nairobi chakula ni shida.
Ni shida.
Na hizi ni zangu zenye nimetoa kwa shamba. Sasa nikasema at least nikienda Nairobi nikuje na chakula zangu zenye hata akiniachia kidogo nitasurvive na watoto.
Mm. Mm. Mm.
Kufika kwa stage mwanaume aligeuka mnyama. Alikuja ni mtoto tu ndiye alinipokonya huyo mdogo, ndiye alichukua akambeba.
Mhm. Mm.
Hao wawili akaniacha nao. Akaniambia kaa ukijua hii basi umekuja nayo saa hii ndio unarudi nayo jioni.
Mm. Anakuambia mkiwa naye pale tu.
Tukiwa naye hapo Country Bus.
Mm.
Akaniambia gari nimekuja nayo ndio unarudi nayo jioni. Nikamwambia aje sasa? Hivyo vile nimesema. Mimi nikanyamaza.
Hataki muende kwake.
Hataki tuende kwake. Na hapo nikajua vile huyu mwanaume ameongea hivi, kuna mwenzangu mwingine.
Mm. Mm.
Nikamuuliza sasa tunaenda wapi? Akaniuliza ukikuja ulikuwa unakuja wapi?
Mm.
Nikanyamaza. Unajua anakuanga mhasha, hata kukupiga hapo anaweza kukupiga. Mimi nikanyamaza.
Mm. Mm.
Akaniambia kwa ukijua tunaenda Kibera. Nikamwambia kwa tunaenda Kibera, Kibera ndio unaishi?
Mm.
Akaniambia nimekuambia tunaenda Kibera. Kwa Kibera tunaenda kwa nani? Akaniambia Kibera tunaenda kwa kazini wangu. Kazini wake alikuwa mwanamke ameoleka, kuna bwana yake na watoto wake watatu.
Mm. Mm.
Akaniambia kama ukijua tunaenda Kibera kwa Jane. Nikamwambia tunaenda kwa Jane kufanya nini? Si mimi nimekuja tunaenda kwako.
Mm.
Akaniambia ukatuende. Kanyamaza, tukapanda gari. Do you know hizo mzigo nilikuja nazo zilibaki Country Bus.
Hakubeba.
Hakubeba. Aliniambia hana pesa ya kubeba mzigo.
Mm.
Hizo chakula zilibaki Country Bus. Akanishikia, akanibebea mtoto mdogo, mimi nikabaki nao wawili, na niko na zile bag kubwa.
Mm.
Moja nimeweka kwa kichwa na hii moja nimeweka kwa mgongo.
Mm.
Na huyu huku nimeshika huyu mtoto, huku pia huyu mwingine amenishika nguo.
Mm. Mm.
Tukapanda gari tukaenda Kibera. Kufika Kibera, nilifika Kibera nikilia. Nikaambia Auntie Jane, Auntie Jane, nimeletwa hapa. Mimi nikitoka nyumbani kabisa nimejua nakuja kwangu.
Mm.
Nataka huyu baba dadi awaambie kwa nini amenileta huku.
Mm.
Au pia wakakuwa mkali kwake juu wanamjua, si mara ya kwanza wanamjua, unajua amelelewa na wao.
Mm.
Huyu kazini wake alikuwa anaishi kwao.
Mm.
So hii tabia yake ni kitu anajua.
Inajulikana. Mm.
Au pia wakakuwa mkali kwake, akamwambia hapana, tunataka utuambie ni kwa nini umeleta Maureen huku. Mbona hujapeleka familia yako kwako? Aya, ndiye akasema nitawaambia. Tukakaa chini tukapatiwa chai. Mimi nikasema sitakunywa chai kabla sijajua ni nini kinachoendelea.
Mm. Mm.
Akakaishwa chini akasema mimi kwa saizi nampatia kibarua kigumu.
Mm.
Yeye mahali anaishi, anaishi na watu.
Mm.
Na si kurahisi mimi pia niende niingie hapo.
Watu wa gani wenye hataki wewe ujue?
Nikamuuliza ni watu wa gani?
Mm.
Kama ni watu wa ukosi wananijua. Hawa ni wagani wenye wanijui leo hii?
Mm. Mm.
Na mimi Maureen sasa nimezeeka, niko mama watoto watatu. Kuna mtu familia yenu wenye anijui?
Mm. Mm.
Akaniambia hapana, we huyu haumjui. Sasa si nikajijazia.
Mm.
Nikamwambia Jane, Jane tafadhali, huyu mwanaume asitoke hapa kama hajakuambia ni kwa nini niko hapa. Huko mahali anasema ni kugumu, huko ndio tunaenda.
Mm. Mm. Mm.
Akasema hapana, utaniwia radhi. Kwa saizi huyu Maureen atabaki hapa. Niende kazi. Kesho asubuhi nikitoka kazi ndio nitatafuta vile Maureen atakaa.
Mm.
Wakaniambia Maureen, hata sasa ukipiga kelele itabidi ukubali.
Mm.
Juu huyu bwanako ni kama amewekwa na mwanamke. Na dakika mwisho alikuja akakubali, akasema yenyewe ako kwa wenyewe. Na huko kwa wenyewe siwezi ingia. Yote yako kwa wenyewe. Sasa akamwambia kilichoko, hata ukienda kwa wenyewe ulijua uko na Maureen nyumbani, ati yeye nilijua. Sasa chenye utafanya itabidi uchukulie Maureen nyumba.
Mm. Mm. Mhm.
Alikuja akanitafutia nyumba hapa juu.
Alikuwa anaishi Kayole.
Alikuwa anaishi tu hapa.
Okay.
Ni Soweto hapa Kayole, but huyu mwanamke anaishi huko side za Post.
Kayole sasa, Soweto. Mm.
Huko ndio mahali huyu mwanamke anaishi.
So akakuchukulia nyumba.
Akanichukulia nyumba hapa tu kando.
Mm.
Kunichukulia nyumba, alinichukulia nyumba kama hii. By that time single room ilikuwa inalipwa 1500.
Mm. Single room. Mm.
Sasa jua kuwa na hiyo 15 by that time alipeana 700, alipatiana 750.
Mm. Mm.
Hiyo 750 ilikuwa inashikilia wiki ngapi? Mbili.
Mbili.
Akiwaambia kwa saizi sina pesa lakini shikieni next month nitaanza kulipa fresh. Sasa unajua mwenye nyumba pia alikubali.
Mm.
Akaniweka hapo kwa nyumba. Kuniweka hapo kwa nyumba, nyumba ilikuwa vacant, haina chochote.
Mm. Mm.
Akaenda akaniletea gunia na kablanketi ako kablanketi kadogo kanajiita kalara.
Mm.
Na akaniletea stove na unga moja na mafuta taa na sufuria mbili.
Mm. Mm.
Akaniambia ndio sasa unaweza pikia watoto wako. Nikamwambia sawa.
Watoto wako si wenyu sasa.
Watoto ni wangu. Akaniambia si unaweza pikia watoto wako? Nikamwambia ni sawa.
Mm.
Na sukuma, aliniletea sukuma ya mbao.
Mm. Mm.
Akaniambia saa natoka. Na saa zile alikuwa anatoka, hakuwa anataka ujue anaenda route gani. Juu akitoka tu kidogo nje ya gate, amepotea.
Mm.
Akatoka akaenda. Vile alienda alimaliza siku 3.
Sasa unapata ile unga aliniachia nimekorogea tu watoto uji Sasa hapo majirani unasikia watoto wanalia.
Imeisha.
Sasa unajua jirani wanataka kujua nini nafanyika. Mimi naye nikakuwa open nikawaelezea. Nimetoka nyumbani, tulikuwa tunaishi Mathare, nimejipata mwanaume amenileta huku na huku sijui mtu yoyote. Mwanaume tangu aende kazi saizi leo ni siku ya tatu hajaoneka. Sasa unapata wale wajirani wenyewe wako na utu, walikuwa wananisaidia, wananipatia chai, wengine wananiletea ugali, hivyo hivyo. Mpaka mwanaume akakuja. Siku ya nne mwanaume akakuja. Mwanaume kukuja nikamuuliza. Sasa unajua katika hiyo hali hatukuwa in good terms. Tulikuwa tunagombana kila mara. Juu mimi niko na yale machungu. Unaona ukiwa mama na uko na watoto na watoto hawana chakula, nikwambia unanga amani, inauma.
So painful.
Mtoto akilia ni wewe ndiye anakuitisha chakula. Nani wale watoto wenye walikuwa wamezoea chakula. Sasa unapata tusikizane. Siku moja jirani akanichukua nikamfulia manguo. Sasa zingine ananichukua ananiambia tuende kwa soko hapa Soweto. Sasa ile tunaenda kwa soko, naweza sema ni bahati nzuri. Nilipatana na bibi ya ndugu ya ule Jane. Ako hapa Soweto anauza mandizi hapo kwa stage.
Bibi ya ndugu ya Jane.
Jane.
Ule wa Kibra.
Wa Kibra. Anauza mandizi hapa stage na anaishi Mathare.
Mathare.
Sasa huko anakujanga tu kuuza, ikifika jioni anafunga, anarudi kwake. Sasa tukapatana, akaniambia, "Kai Maureen uko huko?" Nikamwambia niko huko. Uko huko tangu lini? Nikamwambia nimekawia, saa hizi naelekea na wiki ya tatu. Akaniambia, "Kai, na bwanako wako?" Nikamwambia alikuwa lakini kwa saizi hayuko. Ati Maureen bwanako tunamwonanga kuna mwanamke. Wanapitanga naye hapa kila siku.
What?
Hata tunakutafutanga tutakupata aje? Kumbe Mungu ni mwema, Mungu amekuleta. Nikamwambia Kai, na wanaishi wapi? Akaniambia najua mpaka mahali wanaishi nitakupeleka. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia hata usingenipeleka leo. Akaniambia kwa leo sitakupeleka, but nitakupeleka. Kama uko hapa na mimi niko hapa kwa stage, unikujie kesho. Nikamwambia ni sawa. Hiyo kesho yake mimi nikaamka tu asubuhi nikajiandaa, nikatoka nikaacha watoto hapo kwa nyumba nikatoka. Kwenda kwa stage nilimgoja sikumuona. Lakini Mungu naye ni nani? Kuna pia relative wangu na huko ushago. Katika familia namuita ni babu. Tukapatana naye nikitoka Soweto na kuja huko kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Akaniambia Kai, ninaona macho yangu, ninaota ama ni ukweli? Nikamwambia si ndoto, ni ukweli, ni mimi Maureen. Akaniambia Maureen unafanya nini Nairobi? Nikamwambia si nimekuja mpya kutafuta. Hapana, watoto wako wapi? Na vile tumekutafuta. Nikamwambia guys, mimi nilikuwa nyumbani lakini sasa nimekuja. Uko wapi? Nikamwambia hata usiniulize niko wapi. Kuja tu ndio uone mahali na hii. Sasa tukaingia in deep story na muendelezea vile nyumbani kuko, umeacha watu wazima, nikamwambia wako. Yeye pia akaanza kunimwagia. Bwanako tunamuonanga amechukua mwanamke mwenye bwanake alikufa, wanaishi mahali fulani, nitakupeleka. Sasa nikasema si Mungu ni mwema. Ule nilikuwa nimeenda kutafuta kwa stage nimemkosa. Lakini bado hata huyu atanipeleka. Unajua wakati usiku anajua huku Soweto vizuri. Bado niko mgeni. Mahali najua ni Kibera na Mathare.
Na Mathare.
Akaniambia sawa. Akaniambia sasa nimeshajua nyumba. Twende na wewe pia uende ujue kwangu. Ikifika saa 1 saa 2 unikujie nikupeleke. Mimi nikakuja tu nikapumzika, nikaandaa watoto. Kufika hiyo saa 2, saa 1:30 nikatoka. Nikaenda kwake nikamchukua. Sasa ananipeleka mahali mwanaume yuko. Kwenda nikapata mwanaume yuko. Na nikapata wako wanakula Na huyo bibi.
pamoja na ule bibi.
Mwanaume ametoa nguo. Wanakula ugali na omena. Sasa vile alinipeleka tu hivi na akashika huyo mwanaume akamuuliza, wewe mbona unaweza acha Maureen na watoto, jua tu anakula nini, jua tu analala aje, na huku unajiburudisha na bibi ya wenyewe na watoto wa wenyewe. Hapo unajua sasa ukaanza kutana, kaanza kumchapa. Sasa katika hiyo hali ya kuvurutana na chapana, mimi pia nimefumania ule mwanamke. Namgombeza, tunagombana. Napiga nduru nikile nasema, aki kumbe ni wewe ndio umeiba bwanangu, mimi nateseka huku na watoto na kumbe wewe ndio umechukua bwanangu. Sasa katika hiyo hali ya kuvurutana akatoroka. Kutoroka si akaenda.
Bwana sasa.
Bwana anashikana na ule mwenzake ambaye anamuita ni baba. Sasa yeye pia amemlemea na nguvu, ametoka mbia ameenda. Mimi pia huyu mwanamke pia ametoka mbia ameenda. Sasa unajua tumebaki peke yetu. Sasa mimi huku napiga kelele, babu pia anapiga kelele. Haya baadaye tukatoka. Kutoka sasa mimi narudi kwangu. Huyu mwenye naita father in law akanisindikisha. Akanipeleka. Akaniacha kama hapo kwa kiti, akaniambia Maureen sasa ingia. Ile mimi saa kuingia kwa nyumba nikapata mwanaume kumbe vile alikimbia, hakwenda mahali. Amekimbia amekuja kwa nyumba.
Kwa ile nyumba sasa.
Kwa ile nyumba yenye aliniacha.
Amekuja hapa kwa nyumba. Vile niliingia, mimi unajua sasa nimeingia nikilia. Vile nimeingia nikilia akachukua kisu.
Mm. Mm.
Anataka kunidunga. Ila ameinua hivi kisu anataka kunidunga, mimi nikalia.
Mm.
Nikapiga nduru nikasema, "Kai, sasa mbona unataka kunidunga na kisu? Nimefanya nini?"
Mm.
Akaniambia, "We lazima nikudunge na unakufa au utaniharibia, we lazima nikuue." Mimi nikapiga.
Unamharibia mama.
Namharibia maisha. Sasa nikapiga nduru, kupiga nduru majirani wakakuja nikawaelezea. Majirani wakaanza kumgombeza, akamgombeza, akamwambia kama uliamua unachukua bibi wa pili, haifai uchukue bibi wa kwanza, na kwanza hawa watoto ni wako. Mbona unatesa watoto na watoto ni wako?
Mm.
Ama watoto msichana alikuja naye.
Yeah. Mm.
Akaambia hapana, hata ukiangalia watoto wanakaa yeye.
Mm.
Wakaambia hapana, kama ni ngumu sana Maureen, enda kwa chifu. Enda upige ripoti kwa chifu, serikali ingilie kati kusaidie.
Mm. Mm.
Hakuna vile mtu anaacha watoto wake aenda kulisha wa mwenzake.
Mm.
Ye mwenyewe kama aliamua anachukua wanawake wawili, inafaa walishe wote, haifai wewe utabike juu ya mwenzako.
Mm. Kumaanisha ako sawa. Mm.
Akaambia sawa, akakubali, akasema atakubali kunisaidia. Kumbe hizo zilikuwa msemo. Baadaye akavaa manguo akatoka. Bila sasa akachukua wiki 2.
Mm.
Huko nyumba sasa unajua imefika wakati wa kulipa rent.
Kuna pesa.
Hakuna pesa. Sasa nikawa tu sana nahangaika. Mwenye nyumba alikuja akafunga mlango, nikawa sana nalala kwa majirani.
Mm. Mm.
Unapata leo naomba usingizi kwa huyu, kesho naomba kwa ule mwingine.
Mm.
Nikaona maisha imenilemea.
Mm.
Nikasema dada ya mamake anaishi Mathare.
Mm.
Niende Mathare.
Madhara.
Nikaenda huko Mathare nikakaa na huyo dada ya mamake.
Na watoto shule walikuwa wanasomaje?
Watoto hawakuenda shule. So nakumbuka tumekuja hapa Nairobi. Watoto walikuwa wanasoma ushago. Vile nimekuja Nairobi watoto hawasomi.
Mm. Mm.
Sasa tena nimeona maisha imekuwa ngumu, hizi vitu zimefungiwa kwa nyumba.
Mm.
Ninaenda wapi? Naenda Mathare. Huko Mathare tena nikaenda nikakaa na watoto. Watoto bado hawaendi tena shule. Sasa nikaingia kwa Somali nikaanza kufua.
Kufua.
Sasa nikaamua kabisa mimi sasa nitafua, sasa sitamfuatilia tena.
Mm.
Nikakaa nikakaa, sijui alikuja akawaza nini. Na nilikuwa nampenda by the way, nilikuwa nampenda.
Mm.
Akakuja Mathare akajielezea akajielezea. Nikakubali.
Mm.
Akakuja akatufanyia shopping. So nakumbuka nilifanyia shopping ya unga moja. Hapa sasa amekuja na unga bundle na mafuta salad 5 liter.
Mm.
Maureen, hizi sijaiona maishani.
We. He.
Nikajua sasa mwanaume kumbe amefanya nini?
Mm.
Amechange.
Mm.
Sikujua kama ni ile kuchange kwa muda tena.
Mm.
Akaniambia Maureen usijali, hizo zilishafanyika, ni pepo tu, akituombe tu Mungu. Sasa raundi naenda kukuchukulia nyumba na nitalipa.
Mm.
Sasa maisha itabadilika. Nikaona sasa si amekubali, maisha ni mzuri.
Mm.
Akatutoa Mathare. Sasa alikuja na shopping Mathare.
Mm.
Akatutoa Mathare akasema ametafuta nyumba huku na ameshalipa. Haizi kaa mbali na mimi.
Mm.
Sasa tukuje tuishi wapi?
Mm.
Huku Soweto.
Mm.
Akatuchukulia tena nyumba mahali pengine. Tena tu hapa, si mbali na pale mahali tulitoka. Akalipa. Sasa nikaona amechange. Anakuja asubuhi, anatufanyia shopping, tunakula. Ikifika jioni anatoka. Sasa sijui vile alikuwa anajipanga na ule. Kule unajua nilienda nikafuruga.
Mm.
Vile nilifuruga wale walihama. Ni kama mwanamke alimhamisha pale, wakaenda wakatafuta nyumba mahali pengine.
Oh. Mm.
Sasa huko akaniambia ule waliachana na historia huko ili kumbe haikuwa hivyo.
Mm.
Ni mahali alimtafutia wakahama kwa ile plot juu pale nilipajua.
We.
Na sasa ilikuwa ni mbali.
Mm.
Sasa mimi nikaona mwanaume amechange. Kama amechange mimi sina shida, provide watoto wanakula. Mimi mwenyewe pia nakula.
Mm.
Na amepromise watoto wataenda shule.
Mm.
Sasa nimpatie 2 times. Mimi nikakubali.
Mm.
Tukakaa, naona maisha tu ni mzuri, maisha ni mzuri. Nikapata ujauzito wa 4.
Mm.
Ujauzito wa 4, maisha tena ikakuja ikakuwa ngumu.
Mm.
Tukarudi ushago. Kurudi ushago, tuko huko ushago. No, nilikuja nikajifungua.
Mm.
Baada ya kujifungua ndio sasa tukarudi nyumbani.
Mm.
Kwenda nyumbani maisha sasa ni ngumu. Unajua sasa niko na watu 4.
Mm.
Hata si 4 ni 5.
Mm.
Mimi kujifungua sasa nimezaa twins.
Number 4 ulipata twins.
Number 4 nilipata twins maboys wawili.
So ukakuwa na watoto 5.
Msichana mmoja na vijana 4.
Mm.
Sasa kwa sasa maisha ni ngumu. Ndio chakula. Mother-in-law ndio yes ako, lakini sasa upande wa chakula hapo unajua inakuwa shida juu tuko wengi.
Mm. Mm.
So napata watoto wangu, napata saa zingine anarusha maneno anasema nilisha baba yenu utarudi nilishe nyinyi na baba yenu wako, baba yenu wako. Siwezi lishana hiyo.
Mm.
So napata hata kupakulia na kupakulia na shingo upande.
Shingo upande.
Nikaona maisha ni ngumu. Baba akarudi Nairobi tena akatafuta kazi akapata. Kupata kazi Nairobi nikakuja.
Mm.
Kuja Nairobi. Hapo sasa alitu welcome. Tukaishi tena tena vizuri tu.
Mm.
Tukaishi tu vizuri yule bwana anaishi na bibi. Sijui kuliendaje. Bwana tena akapotea.
Bwana alikuja akapotea, akachukua mwanamke.
Shapata pesa na.
Ameshapata pesa tena akapotea. Akachukua mwanamke mwingine. Mimi sasa hapa nikasema, hapa sioni nikitoboa. Hapa maisha imekuwa ngumu na raundi hii sitamtafuta. Mimi kama hizi vibarua nifanye.
Nifanye.
Sasa nikawa nafanya tu hizo vibarua zangu, kitu ikaniambia niuze makaa. Makaa pia nimeuzauza, makaa ikanisaidia, nachukua makaa nauza, napata kidogo tunakula, kidogo tunalipa. Nikachukua watoto nikaweka shule. Watoto wakawa wanaenda shule. Hivyo hivyo nikastukia mwanaume amerudi. Mwanaume kuja akanidanganya ati alipelekwa kazi mbali. Sasa maisha ikakuwa tu ni hivyo, tukakaa, tukakaa, anafanya kazi, anafanya kazi, saa zingine analeta, saa zingine hakuna, saa zingine analeta, saa zingine hakuna. Maisha ikakuwa tu ni hivyo. Dakika ya mwisho akakuja tena akatoweka. Vile alitoweka alipata mwanamke wakaenda Migori. Sasa unajua amehama hapa Nairobi. Sasa wameenda Migori. Sasa huko Migori mimi sikujui. Nikabaki na watoto wangu hapo. Kubaki na watoto wangu hapo nafanya tu vibarua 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 vibarua. Mashemeji zangu wananipigia simu, ananiambia Maureen, mama nakuhitaji, mama ako nyumbani, mama ni mgonjwa. Saa zingine nikienda kibarua napatana na shemeji ananiambia Maureen, mama anashinda tu analia wewe. Anasema si uende nyumbani. Ama unangoja uende nyumbani upate amekufa. Sasa mimi katika hiyo hali na nilikuwa pia nimezoea mother in law. Nikasema badala mother in law akufe kama niko nje na huku nje natabika na watoto. Si niende tu nyumbani. Nikafunga virago, nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nikapata mother in law hapo lakini ako mgonjwa. Alinipokelea vizuri. Tukakaa na mother in law na hao watoto wangu wote. Tukakaa. Tuseme hapo nyumbani nilimaliza kitu kama miezi 2. Mwezi wa 3 akapiga kijana yake simu. Kijana yake akakuja nyumbani. Kuja nyumbani akapata kama tuko. Mamake akamuongelesha, akamwambia ni pesa hana. Unajua ile nyumba yangu sasa ilianguka. Ile nyumba yangu ya nyasi ilianguka. Sasa vile imeanguka, sasa hizo vile nilirudi nyumbani sasa tunalala na mother in law kwa nyumba yake. Nyumba yangu ile ya nyasi, mvua zilikuwa inanyesha na inafuata ukuta. Na ikifuata ukuta mchanga zinaporomoka. Mchanga kuporomoka, si nyumba ikakuwa mwepesi ikaanguka. Sasa hizo sina nyumba. Sasa tunaishi na mother in law kwa hii nyumba yake. Akaongelesha kijana yake, kijana yake akasema ni pesa hana, but anakuja kujipanga. Akipata pesa anakuja kunijengea nyumba. Tukakaa tu hapo nyumbani. Watoto, mother in law akaingisha watoto shule ushago. Watoto wanasoma. Mimi niko tu hapa nyumbani, mother kidogo anagonjeka, kidogo anapona. Kuna siku moja mother akaenda kwa shamba. Sasa ikawa sasa mimi niko nyumbani napika mandazi asubuhi hapo kwa shule. Mother in law akaniambia Maureen, hiyo siku mother in law alikuwa anazunguka sana. Anakuja kwa nyumba ananiambia Maureen unafanya nini? Nikamwambia natafutia watoto uniform. Sawa, natafutia watoto uniform, mimi naenda kwa shamba. Na ukimaliza ufunge mlango. Sasa nimeenda kabisa. Hiyo lugha yenye mother in law aliniambia ameenda kabisa. Sikuwa najua anamaanisha nini. Hivyo vile mother in law alienda kwa shamba, hivyo ndio vile alianguka na akakufa.
What? Kwani alipredict kifo chake?
Sasa vile alikufa, mimi sikujua amekufa. Juu alikuwa anashinda akianguka. Nikimchukua, akianguka nikimchukua nikimlalisha. Kuna madawa zenye alikuwa anatumia. Nikimpatia hizo dawa zake akimeza anarudi tu normal. Sasa nilijua hiyo ni ya kawaida. Anaanguka hivyo anarudi tu normal. Sasa sikujua kama hiyo kuanguka kumbe ilikuwa ile ya kabisa. Mimi nikamchukua kwa shamba, nikakuja naye kwa nyumba. Kuja naye kwa nyumba nikamlalisha. Kumlalisha. Tulikuwa na shemeji yangu hapa, hakuwa ameenda shule, shemeji yangu alikuwa form 3. Alikuwa hajaenda shule na kulikuwa na mwingine wa class 8. Sasa wa class 8 ndiye alikuwa ameenda shule na huyu wa form 3 tulikuwa tuko naye nyumbani, alikuwa amefukuzwa school fee. Sasa tuko naye hapo hivyo. Namuuliza, alikuwa anaitwa Boy. Nikamwambia Boy, mbona madhi yako sawa kweli? Mimi nasikia damu imekataa. Nikamwambia, hebu acha niende niite father in law. Huyo sasa ni father in law mwenye ako kando. Father in law wetu real alikufa. Sasa huyo ni ndugu yake. Nikaenda nikamuita, nikamwambia father, nikampata kama ako kwa shamba, nikamwambia father, hebu kuja pale home, sioni kama madhe yako sawa. Akaniambia madhe si alikuwa tu mzima. Nikamwambia saizi amelemewa, hebu kuja ndio muone. Mpaka father in law anakataa, ananiambia, ah, mama yenu si anashindanga akigonjeka akipona. Nini leo imemfanya? Nitakuja baadaye. Nikamwambia hapana, twende tu saizi. Kukuja kumwangalia akapata kumbe ni ukweli amekufa. Na hakutaka kuniambia. Sasa akaniambia ati Maureen, hebu enda uite ule shosho wetu mkubwa. Tuko na shosho mkubwa kwa hiyo familia. Nikaenda nikamuita. Kumuita nikaona pia shemeji yangu anapigia watu wa kanisa simu. Sasa naona watu wanakuja, watu kumwangalia nasema hapana. Kumbe hivyo ndio vile mother in law alikufa.
Pole.
Sasa baada ya mother in law kukufa tukapanga matanga yake, wakapigia watoto wake simu walikuwa Mombasa wakakuja, mzee wangu sasa ndiye alikuja last. Yeye alikuja siku ya matanga. Siku yenye sasa tunapeleka mama yake kwa kaburi, hiyo ndio siku yenye alikuja.
Bwanako.
Bwanangu sasa. Vile alikuja hivyo basi, akapata mama yake amewekwa hapo nje sawa tunapanga kumpeleka kwa kaburi.
Kaona mamake akatulia. Tukapanga mazishi, tukazika madhe. Kumaliza kuzika madhe, tukaweka kikao kama familia. Juu si unakumbuka mimi ndio niko hapo nyumbani na sina nyumba.
Mm. Mm.
Sasa kikao ilikuwa inasema Maureen ajengewe nyumba.
Mm. Mm.
Akasema ni sawa, kwa saizi hana pesa, lakini akirudi Nairobi atakuja kunitengenezea nyumba. Akaniacha nyumbani. Hapo nyumbani nipo. Tukalima, tukalima, nikamesha tu vitu kama kawaida. Sasa cha ajabu ni kwamba vile niko hapa nyumbani sasa, unajua nimebaki nao mashemeji zangu wawili.
Mm.
Wale wengine vile walikuja kwa matanga baada ya kuzika mama yao, walirudi town.
Mm.
Sasa mimi ndio nimebaki nao wengine. Sasa unapata wakati chakula sasa ziko ready, nilimesha viazi, nikamesha mahindi. Unapata hizi mahindi zimekomaa, naenda kutoa mahindi kwa shamba, nipikie watoto wangu. Mashemeji wanakataa.
Mm.
Wananiambia, "Maureen, kama uko na damu, ingia kwa shamba. Kama umechoka na hiyo kichwa yako, tuko tayari kukubebea kichwa." Unapata saizi wamesimama na panga kwa shamba.
Mm.
Sasa mimi nakosa kuingia kwa shamba. Nikaenda nikaambia father in law. Father in law akaniambia, "Maureen, kwa hiyo familia yenu sitakudanganya ati mashemeji zako ni watu tunaweza ongea na wao.
Mm. Mm. Mm.
Au wakikatalia hizo mahindi waachie." Wengine wakaniambia enda kwa chifu. Nikaenda nikapiga ripoti kwa chifu. Chifu akaniambia, "Maureen, utakufa juu ya chakula ama utakufa juu ya shamba.
Mm.
Achana nayo." Nikaachana nayo. Aya, ikafika wakati wa kwenda kutoa viazi kwa shamba. Viazi zangu nilikuwa nimeisha viazi mingi sana huko nyumbani.
Mm.
Naweza kusema viazi ni cash crop ya huko.
Ah, ah.
Sasa nilikuwa nimemesha tu viazi. Hiyo viazi zangu nilikuwa nimepiga naye hesabu. Vile nimemesha hivi ikikomaa, au watu wa kutoka Nairobi wakikuja wakichukua jumla, nikipata pesa kidogo naweza pata 50,000.
Mm.
Sasa kulikuwa na watu walikuwa wamekuja wameoda hiyo viazi yangu, ati ikifika wakati wa zimekomaa watakuja kuichukua.
Mm.
Mashemeji zangu walikuwa wamesikia. Sasa mimi nilikuwa nimetoka niende nitoe viazi kidogo nikuje nipikie watoto, nikapata shemeji zangu wananingoja kwa shamba.
Mm.
Wakaniambia, "Maureen, ni maneno ndio usikii, si ndio? Hebu inamisha tu shingo utoe viazi. Uone tu kama saa hii kichwa yako haitabaki kwa hii shamba."
Lakini si ni yako.
Nikaenda nikaambia father in law. Father in law akaniambia, "Maureen, nimeshakwambia mara ngapi?
Mm.
Ama unataka uliwe ndio uachane na hizo vitu?"
Mm.
Sasa pia akakuwa mhashi kwangu. Mimi nikabaki nikilia, nikasema itakuwaje vitu zangu zenye mimi mwenyewe ndio nimemeesha na zao pia wako nazo. Si yangu niachie.
Mm.
Akaniambia, na unataka kukufa juu ya shamba, si uachane nayo.
Mm.
Nikaenda nikaambia chief. Chief akaniambia, "Maureen, nimekataza mara ngapi? Wachana nazo. Kama amekatalia shamba ni ya wazazi yao, wacha. Ndio hata mimi nikienda hapa hakuna kitu watasikia. Wako na right, shamba ni yao." Nikasema ni sawa, nikakuja nyumbani. Kumbuke hapo nyumbani ule sister mother in law pia ako hapo karibu.
Mm.
Si nikaenda kwa mama yake, nikaenda nikamuelezea.
Mm.
Akaniambia, "Maureen, usiwachane naye. Si lazima ukule hizo chakula, achana nazo. Mungu anajua vile utakula." Nikasema ni sawa. Sasa ukapata maisha ikakuwa ngumu. Naenda kupiga vibarua, nikikuja na chakula kidogo nikipikia watoto wangu hapa. Nikitoka tu kidogo nimeacha chakula kwa jikoni.
Mm.
Imagine nikafika paka mahali nikiacha chakula nimeenda hata kwa choo. Unaona tunapata hizo chakula zimebebwa.
Hey.
Na sufuria zimeenda. Nauliza watoto chakula ziko hapo na niwe boy ndiye alikuwa hapo. Ule mdogo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Toi.
Mm.
Nickname alikuwa anaitwa Toi.
Mm.
Ananiambia Toi ndiye amekuwa hapo na boy. Sasa mimi nikuja nauliza chakula, nilikuwa nimeacha chakula kwa jikoni. Chakula imeenda wapi? Wananiambia siulize watoto wako. Sasa nikaona hiyo maisha ni ngumu. Nikaenda nikaambia huyu sister ya mother in law. Nikamwambia mimi naona hapa maisha ni ngumu. Mahali nafika mpaka nikipika chakula, chakula wanabeba. Sasa nitakaa aje?
Mm.
Natafuta, naenda kibarua nalimia watu, ile kidogo nimeleta nipike tena tukule. Na hata hivyo hata nikileta, imagine bado nikipika na wapakulia tunakula nao. Sasa tena wanaibeba yote, nabaki na watoto wangu njaa. Hapa nitakaa aje? Huyu ndugu ya father in law akaniambia, "Maureen, sasa maisha imekuwa ni ngumu kwa hii boma, kitu ufanye. Mimi kitu naweza nikakusaidia nayo. Ile nyumba ya mamangu iko pale.
Mm.
Huko unajua sasa nyumba ya mama ya father in law, guka yao alikufa, shosho, mama yao amekufa.
Mm.
Sasa unapata ile nyumba ya shosho mkubwa iko tu pale haina mtu, nimepigwa mlango kifuli.
Mm. Mm.
Akaniambia tunaweza nikakusaidia. Ni wewe uchukue vitu zako, utoke hapa uende uishi kwa ile nyumba ya mama yangu.
Mm.
Sasa unajua huyu ni ndugu ya father in law ndiye ananiambia niende niishi kwa nyumba ya mama yake.
Mm. Mm.
Juu hata kwa boma yake hataki niishi na bibi yake.
Mm.
Nikamwambia mimi ni sawa, mimi bora nimepata mahali pa kuishi. Ikabidi nikatoa vitu zangu hapa hivi kwa mother in law wetu. Kwa hiyo boma yenye nilikuwa nimeoleka.
Mm.
Sasa nikaenda kuishi kwa nyumba ya shosho mwenye amezaa father in law.
Na bwana yako alijua?
Mwanangu, sasa si kila ripoti anajua juu yako Nairobi.
Mm.
Mimi nikimpigia simu, simu haiendi through, ni kama alibadilisha line na mandugu zake wako na namba yake.
Mm.
Na hata akiambiwa hakuna kitu anafanya, yeye ni kunyamaza, amenyamaza. Sasa mimi nikaenda nikaishi huko. Nikaishi huko nikapata hey, maisha ni ngumu, sitoboi. Nikakuja nikaongea na sister ya mother in law. Nikamwambia mother, mimi naona maisha ni ngumu. Sasa pia akanipatia Tuseme aliniongeza maarifa, akaniambia mimi idea naweza kuambia Nairobi unajulikana. Niachie watoto, uende utafute kazi ya nyumba. At least unapata kidogo na unatuma.
Mm. Mm.
Watoto wako wakifanya nini? Wakienda shule.
Mhm.
Hapa kwangu watakaa tu vizuri vizuri. Mimi nikafunga virago nikakuja Nairobi. Nilikuja Nairobi nikakuja nikaingia Mathare. Mathare ninajulikana na wamama. Nikaingia kwa mama mmoja hapa alikuwa anapika mandazi. Akanikaribisha kwake. Nikamwambia mimi naomba tu nisaidie na mahali pa kulala leo. Kesho asubuhi niko kuamka naenda kutafuta kazi. Na yenyewe Mungu alikuwa na mimi. Vile nilienda kutafuta kazi asubuhi sini, nilipata kazi Ya nyumba.
Ya nyumba. Mm.
Kwanza niliitwa pale ECD, kuna mahali tunakaanga wamama.
Mm.
Tunangoja Tunangoja mtu anakuja na kuchukua na anamfanyia kazi ya nyumba na anakulipa.
Kwa bureau.
Na pia ukitaka kazi ya nyumba ya kuishi pia unapata. Sasa mimi nilienda na mambo mawili. Nilienda nikipata kibarua nifanye, nipate pesa nitume.
Mm.
Nikipata kibarua ama nikipata kazi ya mwezi pia nifanye.
Mm. Mm.
Sasa mara ya kwanza alinichukua nikafanya kibarua nikapata 500. Wa pili tena akakuja akanichukua nikapata 200. Sasa hizo niko na 700. Nikatumia mother in law 500, nikabaki na 200. Aya, kufika jioni nimerudi pale hivyo kwa bureau mahali tunakaa. Nikaongelesha mama mwingine hapo nikamwambia jamani mimi natafuta kazi ya kuishi. Mwenye anaweza kuwa na ripoti ya kazi ya kuishi aniambie.
Mm.
Aniambie. Mama mwingine kutoka Uganda akaniambia Gai Maureen, unaweza fanya kazi ya kuishi? Nikamwambia naweza. Hata saa hii nikamwambia hata saa hii niko sawa tukinipeleka.
Mm.
Akaniambia ni sawa. Kuna mtu alikuwa kuna mama Msomali anataka mtu. Acha niende nifanye kibarua ningoje hapa kwa mawe, nikirudi nikupate hapa nikupele. Nilikaa hapo mpaka saa 12 jioni.
Mm.
Huyo mama Myuji akamaliza kazi yake akanichukua, akanipeleka. Tukasikizana nikaanza kazi. Hapo nilikuwa napatiwa 5000 Kwa mwezi.
Mm. Kwa mwezi.
Nikafanya kazi, mama Msomali akaona kazi yangu ni mzuri. Akaniongeza 500.
Mm.
Bila nipatia tu mshahara ya kwanza.
Baada ya muda gani?
Alikuwa Msomali.
Alikuongeza baada ya muda gani mshahara?
Hiyo tu mwezi wa kwanza. Nilifanya kazi 2 weeks.
Mm.
Ule mama Uganda akipitia hapo kuniangalia kama kazi yangu ni mzuri, amependezwa na mimi. Akapata kazi yangu ni mzuri, mama akamwambia nimeongeza Maureen pesa.
Mm.
Yule mwezi ilisha tu akanipatia hiyo 5500. Nikachukua 500 nikapatia Myuji. Nikamwambia nayo asante.
Asante.
Nilifanya hapo kazi miezi 3. Si unakumbuka bwanangu amepotea Nairobi.
Mm.
Sijui mali yako.
Mm.
Watoto wako nyumbani. Okay, anko yake anaishi Machakos. Mashemeji zangu wengine wako Mombasa.
Anko ya nani?
Anko ya mzee wangu anaishi Machakos.
Mm.
Shemeji zangu wengine wanaishi wapi? Wanaishi Mombasa. Sasa huyo Mombasa nilikuwa na namba yake. Akanipigia simu siku moja nikiwa kazi, akaniambia Maureen, unaweza taka kuongea na bwanako?
Mm.
Nikamwambia sana, nimeshinda nikimtafuta na simpati.
Mm.
Akaniambia niko na namba yake na ninakupea na usimwambie ni mimi nimekupea.
Mm. Mm.
Sasa unaona ni kitu familia ilikuwa inajua lakini mimi ndio nilikuwa nafichwa.
Mm.
Sasa akanipea namba. Kunipea namba akaniambia hiyo namba nimekupea na ukipiga usiseme ni mimi.
Mm.
Nikamwambia ni sawa. Akaniuliza kuna vile unaweza mpigia simu usiseme ni wewe? Nikamwambia najua vile nitampigia simu. Mimi pia katika hiyo hali kuna wazo ikanikuja nikasema bwanangu si anapenda wanawake, anapenda warembo.
Mm.
Acha nijifanye mimi ni mrembo. Nikajifanya.
Mm.
Sasa nikampigia simu nikamwambia hello, hello. Walter, anaitwa Walter. Nikamwambia Walter, uko Nairobi? Akaniambia yes, niko Nairobi. Akaniambia naongea na nani? Nilibadilisha jina.
Mm.
Nikamwambia naitwa Lina. Akaniambia Lina uko wapi? Nikamwambia niko Nairobi. Unafanya kazi? Nikamwambia yes. Okay Lina, ningetaka kukuona. Nikamwambia kwani unijui? Si mimi nakujua.
Mm.
Akaniuliza unanijua ulinionea wapi? Nikamwambia tulikuwa na wewe kwa matanga ya mama yako Ushago.
Mm.
Sasa nikamtajia boma fulani mahali kuna mwanamke na huyo mwanamke anatoka sehemu za Nyakach.
Mm.
Sasa huyo mwanamke mimi nikajifanya mimi ni dada yake.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi naitwa Lina, mimi ni dada yake bibi ya Odhiambo.
Mm.
Ako kwa familia fulani. Akaniambia oh, naona unanijua na mimi sikujui. Nikamwambia mimi nakujua. Sasa mwanaume najua ameangukia nini? Mrembo.
Mm.
Akaniambia tunaweza onana. Nikamwambia mimi niko free. Akaniuliza unapatanga off lini? Nikamwambia mimi napatanga off Sundays.
Mm.
Akaniambia sawa, ningetaka sana tupatane nikujue.
Mm.
Nikamwambia ni sawa, haina shida. Akaniambia basi kwenye utakuwa off niambie. Hiyo weekend yenye ilikuwa nikuje tupatane na yeye ikawa mdozi yako, sasa singeweza kutoka.
Mm.
Nikakaa. Nikamwambia nitakuja hiyo Sunday ingine. Akaniambia sawa, ile siku utakuwa free uniambie. Siku ikafika nikampigia simu. Mwanaume alinipea mpaka direction mali yako. Ananiambia anaishi Embakasi, anakaa mahali panaitwa Riverbank.
Mm. Mm.
Yule ananiambia anaishi mahali panakaa Riverbank. Mimi pia nikapigia anko yake simu. Anko yake akaniambia basi, Maureen ushajua mali yako sawa. Niko kukuja mimi anko yake, tukuje twende na wewe. Aniambie shida iko wapi.
Mm.
Sasa nikapigia anko yake simu, anko yake akakuja.
Mm.
Tukapatana Mathare, tukapangana, tukapanda gari, tunakuja fedha. Kuja.
Fedha tukakuja. Akaniambia panda gari, panda Embakasi.
Mm.
Ukipanda magari za kukuja Embakasi, upande Embassava.
Embassava. Mm.
Tukaingia kwa Embassava. Tukakuja. Kuja nikamuuliza tunashukia hapa, akaniambia shukia Fedha, niko Fedha. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia uncle, ni sasa tunamwendea na wewe. Na hii ni deal. Tusishukie Fedha stage. Atatuona na anaweza jificha.
Mm.
Tupite Fedha, tushukie stage ya mbele.
Mm.
Sasa tukashukia Tasia stage. Sasa vile tulishukia Tasia stage, sasa tukaanza kurudi Fedha kwa miguu sasa.
Mm.
Kizuri, uncle ndiye alikuwa mtu wa kwanza kumuona. Akaniambia Maureen nimemuona. Nikamuuliza amevaa nguo gani? Akaniambia amevalia t-shirt ya red. Nikamwambia ni sawa. Sasa anga akaniambia wewe simama hapa. Mimi nitangulie. Tulikuwa tunahofia anaweza kimbia.
Mm.
Sasa anko akatangulia. Anko akafika kando yake juu hakuwa ana expect ataona anko yake. Anko kufika kando yake akamwambia hello, akasalimiana. Akamwambia yes. Eh, hey, miaka mingi. Ati niko, unaishi wapi? Niko huko. Ah, ni nzuri. Anko akanipea signal.
Mm.
Nikatokelezea.
Mm.
Unajua saa hizo nilikuwa nimekula kula vitu za Wasomali, kamwili kamekuja.
Eh, uko smart.
Saa hizo sasa niko smart, sikuwa na trouser, saa hizo nikajingisha kwa Hai.
Mm.
Mwanaume kuniona aliniangalia tu hivi, alinikumbatia akilia, mwanaume alilia.
Mm.
Aya, akaniomba msamaha, akaniambia Maureen pole pole, sijui ni pepo gani, Maureen nisamee, Maureen nisamee. Nikamwambia ni sawa. Kaka akaniambia Maureen, msamee, ameshakubali amefanya makosa, msamee. Watu ni kuwa, watu mtu anafanyanga makosa lakini unamsamehea, huyu ni baba watoto wako.
Mm.
Na tufanye nini, yeye ndio baba yao, sisi tutafanya nini? Mimi pia nakuanga na ule roho mwepesi, nikamsamehea.
Mm.
Mwanaume akatuleta kwa nyumba Riverbank. Tukakuja tukajua nyumba yake, tukapiga story, anko akatoka akaenda. Akatuacha nikalala hapo siku mbili. Unajua niko kazi, nikasema kazini niko mgonjwa.
Kazi je? Mm.
But ninakuja.
Ulisema umeenda kuona nani?
Nilimwambia naenda lakini huyo mdozi wangu nilimwambia kila kitu.
Oh, okay.
Nikamwambia mzee amenisumbua for so long, but kuna anko yake tuenda kupatana naye.
Mm. Mm.
Sasa tunaenda kutengeneza maneno. Nikamwambia hata nimefika huku maneno haijakuwa vizuri vile, juu ya hiyo stress na hata nasikia niko mgonjwa. Sasa kwa leo sitakuja, nakuja kesho. Mdozi wangu akukataa, niambia ni sawa Maureen, lakini usikose kuja kesho. Unaelewa vile hapa nyumba kuko.
Mm.
Nikamwambia ni sawa. Sasa tukatengeneza maneno tukakubaliana nitakuwa naenda kazi, ikifika weekend nakuja kwa nyumba. Nikafanya fanya hiyo kazi kitu miezi 3 tena mbele. Sasa mwanaume akaniambia juu sasa saa hizi sioni haja ufanye hiyo kazi. Achana na hiyo kazi, tuone sasa vile tunaleta watoto waende shule huku Nairobi.
Alikuwa anaishi peke yake?
Alikuwa anaishi peke yake kwa hiyo nyumba sasa.
Mm.
Huyu mwanamke mwingine mwenye alichukua, kumbe tena alikuwa wameachana. Sasa mimi nikimpata alikuwa anaishi peke yake.
Mm. Mm.
Haya, sasa mimi nikajua sasa maisha yamebadilika. Baada ya kufanya kazi hiyo miezi 3, sasa mwanaume akasema, Maureen utakuwa unakuja, sasa wachana na hiyo kazi. Sasa wachana na hiyo kazi. Sasa nataka tutoe watoto ushago wakuja wasome huku Nairobi. Nikaona yenyewe hiyo naye ni poa. Si tukapanga. Sasa ile kazi nikakuja nikaachana nayo. Sasa hapo kwa nyumba sasa nimekuja sasa tunaishi pamoja. Tulikuwa tunaishi kitambo kama bibi na bwana. Hizi pesa zangu nilikuwa nimesave save. Nikampatia pesa kadhaa nikamwambia enda lete watoto. Akaleta watoto tukawaingisha shule. Watoto wakaingia shule, tuko tu vizuri, tuko tu vizuri. Twenda shule wanarudi, baba anaenda kazi. Sasa amechange ako tu vizuri. Tuliishi kitu kama miaka 2. Baada ya kuishi miaka 2 tena mwanaume akaanza kuchange. Sasa unajua sasa niko na watoto wangapi? Niko na watoto watano.
Watano.
Kwa hao watano, sasa huyu watano mmoja alikuja akakufa akiwa na miaka 3.
Mm.
Alikuja akakufa, hata hakugonjeka vile, alikuja tu akaaga tu. Ilikuja tu ni kitu one of the twins, second twin.
One of the twins.
First twin ndio sasa niko nayo.
Okay.
Second twin alikuja tu, kitu ilikuja tu kama kohozi.
Mm.
Kufika asubuhi kumpatia dawa, alikufa tu mkononi kama nimebeba nampea dawa, dawa haikuingia.
Walikuwa identical.
Kabisa.
Mm.
Alafu pia alikuwa ameshare placenta.
Sasa nasikianga mmoja akitoka pia mwingine.
Huyo mmoja tumemtembelea kwa maombi, alibaki tu kwa neema. Hata ilibaki kidogo sana arudi. Juu baada ya ule kukufa, saizi ni mkubwa, mtu ako na 14 years.
Sasa kwa miaka ngapi? Oh, okay. Ah, wow.
Saizi ni mkubwa.
Mm.
Sasa maisha ikakuwa tu ni hivyo. Tukakaa vizuri miaka 2. Unajua sasa niko na watoto hapa. Watoto sasa nimewaleta watoto wako shule.
Mm. Mm.
Msichana akafanya class 8. Kabla msichana kufanya class 8, msichana alikuja akapata mimba akiwa class 7.
Mm.
Msichana huyu ni first born, akakuja akazaa.
Mm.
Baada ya kuzaa akakaa kwa nyumba 1 year, tukamrudisha shule. Akafanya class 8 akapita.
Sasa walikuja wakajoin class 8 wawili, first born na second. Walifanya KCPE wote. Baada ya kufanya KCPE wote, sasa ikawa first born pesa ilikuwa kidogo. Sasa first born ndio tukapeleka high school. Huyu second born tukamweka hapo, tutamtafutia pesa. Ilipatiwa wakati kama babao sana anafanya kazi ya airport. Haya, mtoto akaingia form 1. Kuingia form 1, nilipata kama niko na ujauzito. Niko na mimba sasa ya sita.
Hiyo mapenzi ilikuwa moto.
Ilikuwa moto, acha tu.
Hey.
Niko sana mimba ya sita. Hii mimba ya sita nilikuwa na kitu miezi 4 na nusu. Huyu mwanaume kumbe mahali alikuwa anafanya kazi, huyu mwanaume mahali alikuwa anafanya kazi, sikuwa najua kama alikuwa anachukulia watu loan. Sasa unapata ikifika end month, sasa hana pesa. Wale wenye aliwachukulia loan ni kama walikataa kulipa. Sasa ikawa yeye ndiye anakatwa. Ikifika end month unapata payslip inakuja zero. Mimi huku kwa nyumba niko mjamzito. Ukumbuke tunaishi kwa nyumba wenyewe inafaa ilipwe. Ikifika end month hana pesa. Kwa kibanda tumekopesha mboga. Kwa duka tuko na deni. Mimi mwenyewe mimba inataka hii, haitaki hii. Sasa unapata maisha ikakuja ikakuwa ngumu. Sasa mimi sikujua mwanaume ako na loan analipia huku nje. Sasa unaona amekuja asubuhi, alikuwa anafanya kazi usiku. Sasa imefika asubuhi, anakuja asubuhi kwa nyumba. Akifika yeye kufika, anaingia tu straight kwa bed analala. Huyu mtu hajui usiku tulikula nini. Mchana tulishinda njaa, tumelala hivyo. Mimi saa hizo mtoto anacheza kwa tumbo mbaya mbovu. Mimi na kiherehere yangu nikaenda hapo kwa matandiko. Nikaanza kumwamsha. Baba dadi, baba dadi, hebu amka. Utakaaje hapo unalala na sisi tumelala njaa, tumeamka njaa. Mimi nasikia vibaya, nasikia vibaya. Mwanaume aliamka. Ni yule mtu apendangi kuongea. Yeye vile aliamka pale, aliamka tu na akakuja akanipea teke. Kunipea teke ya tumbo, mimi nikaanguka kwa vyombo. Vile nilianguka kwa vyombo ni watoto walinitoa kwa hizo vyombo na majirani. Nikapelekwa hosi. Kufika hosi, mimba ikawa imetoka. Hivyo ndio vile mimba ilitoka ya miezi 4 na nusu. Alikuwa mtoto mvulana. Akatoka akaenda kazi jioni. Akaacha kama watoto wamenileta hosi na majirani. Yes, alikuwa anafanya kazi usiku. Akaenda job. Akapigiwa simu na mtoto wake akaambiwa mama ni mgonjwa sana. Wanakutaka hosi. Akasema kwa saizi hawezi kuja, atakuja kesho asubuhi. Asubuhi. Kutoka vile toka kazi alikuja tu straight mpaka hosi. Hapa Kayole. Kuja akanipata niko hosi. Akaelezewa vile kumekuwa, hata madaktari wakamgombeza, akaomba msamaha, ikaisha hivyo, tukarudi kwa nyumba. Hapo kwa nyumba nilikaa. Kumbe hiyo ball vile ilitoka, juu mimi sijawahi toa ball na sijui. Kumbe mimba ikitoka inafaa unaoshwa tumbo. Mimi sikuwa najua. Sasa hapo ndio nikaanza tu kuwa tu niko tu mgonjwa, napewa madawa, napewa madawa. Ni madawa tu nabaiwa, mimi nafikiria ni kama malaria ama ni aje aje. Sasa ni mapainkiller tu. Kumbe hii kitu iko kwa mwili ingefaa nioshwe tu tumbo na si kuoshwa. Sasa mwili wangu ikatana. Hii rangi ndio inakuanga rangi yangu. But mwili ilikuja ikatana, nikageuka nikakuwa orange. Na nilikuja nikakonda. Ikafika mahali mpaka siwezi amka kwa matandiko. Nikitaka kuamka naitana. Nikitana ndio nibebwe nipeleke haja ndogo, nipeleke haja kubwa. Mwili nilikuja kabisa nikaisha mpaka kusimama sisimami, kukula sikuli. Nilikuwa nakula vitu viwili. Nilikuwa nakunywa maji moto ama nikunywe uji. Sasa sijui mwanaume aliwaza nini. Mwanaume ni kama aliona nitakufa. Mwanaume alitoka. Ilikuwa 2019. Alitoka akaniacha 2019 mwezi wa 6 tarehe 7. Aliacha kama niko kwa hiyo hali mbaya siamki, nibebwe nipelekwe choo, nibebwe nirudishwe kwa nyumba. Hivyo unajua sasa watoto wameacha masomo. Yule kijana si unajua alifanya class 8, yeye hakujoin high school. Hawa wadogo kuna mwenye ako class 4 na kuna mwenye ako class 2. Hiyo 2019. Sasa unapata watoto hawaendi shule, wamefukuzwa school fee, wako kwa nyumba. Mimi mwenyewe niko mgonjwa. Baba ndio ametoka. Sasa ilibidi msichana wangu drop na hapo. Form 1. Term 2. Alidrop shule akaanza kazi ya nyumba. Alikuwa anafanyia mama mwingine kazi. Huyo mama katika hiyo hali kuniona yenyewe, msichana wangu alikuwa hard working. Akajaribu kumuulizia kwa nyumba mkoaje. Sasa msichana wangu pia alikuwa tu open, akamuelezea from A to Z. Huyo mama alikuwa pastor. Akamwambia sawa, nitataka niende nione mama yako. Akakuja kwa nyumba akanipata niko mgonjwa. Akanichukua akanipeleka hospitali. Nikatibiwa. Vile nilitibiwa nikarudi kwa nyumba.
Tukafanya nini? Sasa nikaanza kupata nafuu pole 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 mpaka nikapona.
Mm.
Baada ya kupona mimi pia sasa nikaendelea tu na vibarua zangu za kufua.
Mm.
Hivyo hivyo vibarua za kufua, vibarua za kufua. Nikapata pesa kiasi, nikaanzisha biashara ya samaki.
Mm.
Hii biashara ya samaki nikafanya, nikapeleka watoto shule. Unajua msichana sasa ameacha shule, msichana sasa hataki shule.
Shule. Mm.
Nikastukia ile wakati sasa nimeanzisha hii biashara ya samaki, nikastukia msichana kumbe alikuwa kwa mahusiano na kijana fulani, mtu wa bodaboda.
Mm. Mm.
Mtu wa bodaboda akamchukua.
Mm.
Msichana akaoleka hivyo. Sasa nikabaki na wavulana wangu wangapi? Watatu.
Mm.
So nakumbuka hiyo mimba ingine ilitoka.
Yeah.
Sasa nimebaki na wavulana wangu watatu.
Mm.
Huyu first born, huyu second born akaona hey, maisha sipo. Akaniambia mama, mimi siwezani na hii maisha, mimi naenda nyumbani. Nyumbani kwao kwa kina babake.
Mm.
Akaenda nyumbani. Sasa nimebaki hapa na watoto wangu wangapi? Wawili.
Enda kukaa na nani na wewe ulitoka huko?
Anda ukana mother in law. Ule sister mother in law ni mzuri, yeye ananga story.
Mm. Oh, okay. Mm-mm.
Yeye kwake ako tu sawa.
Okay.
Sasa akaniambia naenda kuishi na yeye. Nikamwambia ni sawa. Hata atakuwa amenipunguzia.
Mm.
Sasa akaenda nyumbani. Sasa hapa nimebaki na watoto wangu wawili na mjukuu. Aya, mimi naendelea na hii kazi yangu ya biashara ya samaki ya samaki. Baadaye ugonjwa ilikuja kanishika. Kawa sasa siwezi amka tena.
Mm.
Niko tu hapo. Ugonjwa iko tu hapo, ni tumbo. Kuna wakati mwingine huwa tumbo inanisumbua. Nafikiri ni vile sikuoshwa tumbo.
Mm.
Sasa kuna wakati mwingine tumbo inanisumbua kabisa.
Mm.
Nikakuja nikadhoofika, nikadhoofika. Zile pesa kidogo zenye nilikuwa nimesanya.
Mm.
Tukakula, ndio naenda nazo matibabu, watoto shule, nalipa rent.
Mm.
Biashara ilikuja ikaisha. Baada ya biashara kuisha, watoto sasa wakawa waendi shule, wako tu hapo kwa nyumba.
Mm.
Mpaka nikakuja nikapata nafuu. Kupata nafuu sasa nikaanza kuingia tena, nikajoin watu wa takataka. Sasa ni tunangojea wale vijana wanaenda kuleta matakataka kwa ghorofa.
Mm.
Sasa nikaingia dumping place.
Mm.
Dumping place ni pale matakataka zinamwagwa. Sasa hapo napata tunachukua hizi takataka, tunaokota hizi plastic bottles tunapeleka kupima. Hizi boxes pia tunapima.
Mm.
Hizi uhuru bags pia tunazisanya.
Mm.
Uhuru bag, ukisanya uhuru bag 4 unafunga. Hizo unapata 2 bob.
Mm. Wa?
Sasa ni hizo uhuru bag tunasanya, box tunauza, plastic tunauza.
Mm.
Sasa unaona kwa zile takataka mahali pa kuchemba, watu wanaona hizo vitu za kutupa si vitu za maana, lakini kwangu Maureen mimi inanisaidia.
Mm.
Unapata saa zingine pale tunapata chakula.
Mhm.
Chakula tunapata pale, manguo tunavalia tunapata pale, zenye watu wametupa wanaona ni mbaya.
Pale kwa takataka.
Kwa takataka tunapata manguo.
Mm.
Sasa unapata hapo tunapata manguo, hapo tunapata chakula.
Mm.
Hizo kidogo zetu tumesanya ndio tunafanya nini? Ndio tunanunua nazo saa zingine chakula, saa zingine pia ndio tunalipa nazo rent.
Mm. Mm.
Yes. Sasa mpaka saa hizi maisha haijakuwa rahisi vile, maisha haijakuwa rahisi vile.
Mm.
Naweza kusema last year watoto wangu hawajaenda shule.
Mm. Mm.
Huyo mtoto wangu mwenye ako form 2 hajaenda shule. Alienda shule term 1. Term 2 school fee ikanilemea.
Mm.
Sikulipa.
Mm.
Sasa term 2 hakufanya mtihani.
Mm.
Amekaa nje term 2 last year, term 3 yote hakufanya mtihani. Niko na balance shule ya 19,000.
Mm.
Haya, huyu mwingine mwenye alikuwa grade 6 pia amekaa nyumbani for the whole year, hajaenda shule. Mpaka saa hizi mahali imefika ameniambia mama, mimi sioni kama nitarudi shule.
Mm.
Akona hii, nimekuja nimemwona akona hii talent ya wiring.
Mm.
Naona hii stima anaweza kukuwekea kitu kama ufa ikiharibika anaweza tengeneza.
Mm.
Anasumbukana kutengeneza hapo ufa, ikimsumbua sana analala. Akiamka unapata ameletewa vile ataitengeneza, anaanza kutengeneza ufa mpaka ufa inafanya.
Mm. Mm.
So akona hiyo talent ya stima. Hizi vitu zinafanya na stima. Akona hiyo talent ya kutengeneza. Sasa niliambia mama, ukipata pesa unipeleke tu kwa course ya wiring, niko sawa.
Mm. Mm.
Na huyu mwingine mwenye alidropia form 2 ameniambia akipata yeye, nikipata tu pesa ama hata nikipata mtu anaweza simama naye, ako tayari kurudi shule.
Mm. Mm.
Ako tayari kurudi shule.
Mhm.
Bora isikuwe day school, anataka tu boarding school.
Mm.
Kwa nini anasema anataka boarding school? Anataka mahali akienda ati anaenda kusoma ni kusoma. Si ile tena anarudi kwa nyumba, anaanza tena kuwa na stress.
Mm.
Yes. Na niko hapo hivyo pia na mjukuu mwenye ako grade 1.
Mm.
Sasa maisha imekuwa hivyo. Mimi Maureen, kazi yenye nafanya saa hizi ni ya takataka, kama si takataka nabebea watu maji, kama sikubebea watu maji kufua.
Mm.
But nilikuwa naomba sana kwa wale watazamaji wenye wananiangalia, kama kuna mtu ameguzwa na historia yangu na ako willing kunisaidia, akiwa hata na makao, akiwa na nyumba anaweza nipea, nitasema ni asante.
Mm. Mm. Mm.
Bora nipate pale mahali naweza ishi, mahali niko na amani, nitashukuru.
Mm. Mm.
Na pia kwa ule mtazamaji mwenye anaweza kuwa na uwezo wa kunichukulia mtoto anisomeshe, Pia nitashukuru, nitasema ni asante.
Mm. Mm.
Na kwa kuwa ule mwenye pia amenitazama anaweza nisaidia na capital, nirudishe biashara yangu ya samaki, pia bado nitashukuru.
Mm. Mm. Wah, pole sana Maureen kwa yale ambayo umepitia.
Asante. Asante.
Sijui nisemeje, lakini kwa mwanadamu wa kawaida sio jambo rahisi.
Enyewe.
Lakini kwa sababu tu ya mtazamaji, unahisi kwamba ama ni mimi nahisi hivyo, haukuona red flags kwa mwanaume wako? Kwa maana mara ya kwanza akakuletea mwanamke, ukampata na mama, tena mama, lakini bado ukajipeana tu kwake. Hauhisi kwamba ulikosea mahali?
Sasa sijui nitakueleza vipi. Sijui naweza nikasema ni vile nilimpenda sana juu alikuwa mwanaume. Yaani naweza nikasema nilikuwa nampenda. Katika maisha yangu baada ya wazazi wangu kuaga, yeye ndiye alikuwa mtu wa karibu na mimi.
Mm. Mm.
Alafu mimi sikuwa na ile akili ingine ati ukioleka inafaa unaacha mwanaume unatafuta mwanaume mwingine. Ah ah. Mimi nilijua ukishaoleka umeoleka.
Mm.
Iwe ngumu, iwe aje, maisha yangu yote nilijipeana ni hapo. So hata kama hata alikuwa ananifanyia hizi vitu zingine, nilikuwa naona tu huyu mwanaume ni wangu na atakuja badilika.
Mm.
Sikujua kama itafika hivi.
Mm.
Ah, sikujua. Na hata kama ilikuwa inafika, mimi nilikuwa naona tu kila kitu kilicho na mwanzo huwa na mwisho. Na nilijua atakuja badilika.
Mm.
Haijalishi ni miaka ngapi itanichukua, but nilikuwa najua atakuja badilika.
Mm.
Lakini sasa hii ya mwisho mahali alikuja akaniacha nikiwa mgonjwa kabisa. Ni sikuwa naweza hata kusimama.
Mm.
Hapo ndio sasa nilijua kumbe yenyewe mwanaume ni mnyama.
Kwa sababu amekutoa kwa kazi, umeng'ang'ana, umegagaa, umejisimamisha, ukaona ka kazi kako, anakutoa kwa kazi, tena anakupea mimba, anakuacha hivyo. Yuko mgonjwa. Yuko wapi?
Nimepitia. Kwa sasa ako nyumbani.
Ushago.
Ushago.
Alioa.
Guy, kwanza hata ameoa, amechukua mwanamke na watoto 7.
Huko ushago.
Kwa saizi alioa last year, mwanamke na watoto 7.
Mm.
Amemchukua ako nao ushago.
Widow.
Widow. Amechukua mwanamke na watoto 7.
Kwani ni kulaaniwa ama hiyo inaitwaje?
Hata sielewi. Acha nikwambie. Chenye mimi hata saizi vile tuko hapa hivi, huwa naambia wasichana, napenda sana kukaa na ma teenagers, huwa nawaambia, aki, ndoa ni nzuri.
Mm. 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 Mm.
Ndoa ni nzuri.
Ukipata mtu ambaye anakupenda.
Ukipata mtu mwenye anakupenda, ndoa ni nzuri.
Mm.
Na kila mtu inafaa awe na kwake. Ndoa ni nzuri.
Mm. Mm.
Lakini chenye nawaambia, usiaioleka ukiwa mchanga.
Mm.
Ama usiaioleka at early age.
Mm.
Mimi nilienda kwa ndoa nikiwa na 14 years. Nimepitia. Huyo mwanaume amenipitishia. Hapa tu Soweto.
Mm.
Imagine nimelala mpaka nje na watoto.
Mm.
Kuna nyumba nilikuwa nimechukuliwa hapa. Hiyo nyumba ikanishinda kulipa.
Mm.
Nikajaribu saa kunoko kwa kila mlango nikiomba uzingizi.
Mm.
Unapata nilikuwa nabishia wamama juu nilikuwa sana marafiki na wamama.
Mm. Mm. Mm.
Nikabishia wamama, mama wa kwanza alinikaribisha vizuri, nikaingia kwake nikalala. Wa pili akanikaribisha. Watatu walijamu. Sasa ilikuwa discussion. Nikaona saa mpaka saa wanitaki, wanaona ni kama nikienda kwa nyumba zao nitawachukulia wanaume wao.
Mm. Mm.
Nikashikwa na uoga. Na hiyo nilijipata katika hiyo hali juu sikuwa na uwezo. Nikakuja sasa nikafanya nini, nikawa sana nabishia wanaume.
Mm.
Unapata nimefungiwa nyumba, sina mahali pa kulala. Ndio kibarua ninaenda, nitapata ka 150 ka kukula na watoto, nitapata ka 200.
Mm. Mm.
Unajua 200 siwezi lipa rent.
Mm.
Sasa ni ile napata ya kukula.
Mm. Mm.
Mahali pa kulala hakuna, nimefungiwa nyumba. Mwanaume amepotea. Mpaka nikakuja nikalala hapa Soweto kwa bridge.
Mm.
Ilikuwa saa 8 ya usiku.
Na watoto.
Na watoto. Kitu ilifanya sana nikaamua niende nilale kwa bridge chini ya calabash na watoto ni nilikuwa naingia kwa mtu.
Mm.
Umeona leo nimeomba kwa muuni. Sasa nilifika mahali mpaka nikaamua sasa kuomba wanaume.
Mm.
Sasa kwa wale wanaume walikuwa wananikaribisha vizuri. Naingia kwa nyumba mtu anakuuliza umekula, naambia sasa hatujakula. Ananiba kama kuna chakula naambia pika.
Mm.
Na kama kuna ananiambia chemsha mkuu, nachemsha tunakula na watoto.
Mm.
Ikifika wakati wa kulala, mimi najua vizuri natandika tunalala na watoto.
Mm.
Kama ni watoto wangu watalala juu ya kiti, au wengine nitalala nao chini, si ndio?
Mm.
Ikifika saa 8 ya usiku mwanaume anakutaka. Ama ikifika saa 7 ya usiku mwanaume anakuambia panda juu ya kitanda.
Mm.
Mpaka ilifika mahali nilikuja nikamenyana na mwanaume. Kumenyana na maanisha ni ile kuvutana.
Mm.
Ananirusha juu ya kitanda naruka chini. Ananirusha naruka chini. Mpaka ikafika mahali nilikuja nikararua panti.
Mm.
Ilikuwa saa cha nguvu juu sasa ikafika mahali mpaka saa akanilemea.
Mm.
Ikabidi akamalizia tu, sasa ningefanya nini? Niko kwake na ni usiku.
Mm. Mm.
Ikabidi akamalizia.
Na watoto wako chini.
Watoto wako chini wamelala.
Alikuwa mwanaume wa umri upi?
Naweza nikasema kama si 40, 45, 40.
Alikuwa mdogo kwako ama?
Ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa.
Mm.
Kama alikuwa 42, alikuwa 45 hapo.
Ni mtu tu mtu amekomaa hiyo time.
Hiyo time sasa ilikuwa lini?
Tuseme kitu imefanyika kitu 20, ilikuwa 2018, 2019, 2018, 2017 hapo sasa.
Sasa after hiyo kuhappen aliwafukuza?
Sasa hivyo sasa si tumelala. Ule mwanaume wa kwanza vile nilienda nikaomba usingizi kwake nilikataa. Aliniacha nikalala. Kufika asubuhi nikatoka. Unajua sasa singerudi hapo juu nilikataa. Vile alikuwa anataka nilikataa. Sasa ya pili sasa nikakaa. Kufika usiku tena nikaenda nikaomba kwa mwingine. Huyu mwingine alikubali. Huyu mwenye sasa alikubali ndiye alitaka kwenda kulala na mimi tukang'ang'ana. Kung'ang'ana huyu wa pili nikakataa. Vile nilikataa alinifungulia gate akanitoa nje ya gate. Na akafunga. Sikujua kama kuna kifunguo ya gate. Kumbe ile plot kila mtu alikuwa na ufunguo. Ukitoka unajifungulia unaenda. Sasa huyu wa pili vile nilikataa, yeye alinifungulia gate. Hiyo usiku saa 8. Akanitoa nje ya gate. Mimi nikabaki hapo nimehang na watoto. Kitu kingine akaniambia niende kwa stage nitafute mtu ama hata nikipatana na mtu nimuongeleshe kama atanisaidia, kama atanisaidia. Nikatoka tu vizuri na watoto. Kufika hapa kwa stage nikakuja nikapata Masai. Hakukuwa na watu juu kulikuwa usiku. Ni Masai tu ndio walikuwa hapo kwa stage wameakisha moto wanaota. Nikaongelesha hao Masai. Wakaniuliza shida nini mama? Nikawaelezea mimi mahali nilikuwa nakaa nimefungiwa nyumba. Landlord amekataa kunifungulia juu sijalipa, sijapata pesa na mzee amepotea. Akaniambia sawa, hapa ni pazuri, lalisha watoto. Wakanitafutia mahali hapo mabox, nikalalisha watoto wakalala. Wakaniambia tu ukitaka kulala kuna mahali tutakuweka ulale. Sasa mimi si nikasema watu ni wazuri, wamenikubali, wamenipatia mahali pa kulala. Si ni wazuri? Sikujua kama mahali nilikuwa nimetengewa pia nilikuwa nimetengewa kichinjio. Kumbe hao Masai pia wanataka tena walale na mimi. Ndio watoto wamenitafutia mahali watu wanalala, tena wamewafunika na hizo Masai zao. Hapo pia palikuwa na kablanketi nimewafunika watoto wanalala. Kumbe hapa mahali naambiwa nimetengewa mimi pia nikisikia usingizi niende, ni mahali wanataka walale na mimi. Sasa nimerudi hapa tunaota moto. Naona tu kila mtu ananiguza, ananiguza, ananiguza. Nauliza jamani shida nini? Si tunaota moto. Sasa unajua anaongea Kimasai mimi sielewi. Nasikia tu here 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 here, nashikwa nashikwa matako, nashikwa na finywa finywa, nashikwa hizi matiti. Sasa nikaona mwingine hapo alikuwa mzuri, alikuwa amekomaa kiasi kuwashinda, hata alikuwa anakaa baba yao. Sasa akawaongelesha wakaniacha. Akamwambia achaneni na huyu mama, kama amekataa achaneni na yeye. Sasa moyoni nikasema huyu mzee si basi ni mzuri. Amewakataza wamesikia. Sasa huyo mzee akaniambia, mama, kaa tu hapo, ikifika ma time nitakupeleka mahali umesema umefungiwa nyumba, niende niongee na nani, na huyo landlord. Nikamwambia asante. Akaniambia sawa, twende. Nikaamsha watoto. Sasa nikajua sasa naenda kuongea na landlord. Tulitembea. Sasa tukikaribia kufika mahali nilikuwa naishi, nimefungiwa mlango. Hapa hivi nyuma kulikuwa na kibanda ya mboga kwa ghorofa fulani hapo hivyo. Akaniuliza uko karibu kufika? Nikamwambia yeye. Akaniuliza plot yenu ni gani? Nikamwambia ni hiyo ya mbele. Akaniambia sawa. Akaniambia sasa hapa sipiti. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hapa kuna hii kibanda, hii kibanda ni mzuri, ni mzuri. Mimi na akili zangu ndogo sikujua kibanda ni mzuri inamaanisha nini. Kumbe hii kibanda ni mzuri, nafaa tulale na yeye hapo nimlipe.
What?
Namlipa na nini? Na mwili.
Okay.
Inafaa tulale na yeye. Ili hali watoto wangu wako macho wanaona.
Okay.
Nikakataa. Yule nikataa neno watu Masai aliniambia hapa naye mama sipiti. Ukikataa shauri yako na usinifuate. Nilikaa hapo kwa kibanda nililia, nililia, nililia. Baadaye kitu ikaniambia nitoke niende nitafute mahali tunaweza lala nao watoto. Ndio sasa nikatembea nikakuja hapa kwa stage. Ilikuwa wakati wa kiangazi, si wakati wa mvua kama saa hizi. Akili zangu zilinituma chini ya kalabati. Unajua kalabati?
Najua.
Hiyo kalabati ilikuwa dry, hakukuwa na maji. But ni matakataka zilikuwa ndani. Nikaambia msichana wangu hapa ndio mahali, nikaambia watoto wangu hapa ndio saa mahali tutaingia tulale. Huku nje tulikuwa makelele nilikuwa nasikia tu makelele za manduru. Sasa mimi nikahofia, wanaweza kuwa maybe ni waizi wanaua watu ama ni walevi. Na saizi walevi wakinipata, najua watu watalala na mimi. Sasa hiyo ndio kitu nilikuwa nahofia. Nikaambia watoto wangu hapa ndio tutalala. Nikaambia msichana ingia, akaingia ndani. Akaniambia mama kuna mavitu, nikamwambia sukuma. Akasukuma hizo vitu akaingia huko ndani. Wa pili akaingia, watatu akaingia. Na huyu wa nne pia mimi nikaingia naye nikamshikilia hivi. Tulilala hapo. Ndio tuliingia hapo late, ilikuwa kitu saa 9
Asubuhi.
Ilikuwa saa 9 asubuhi. Tukaingia hapo tukalala. Tulijisikia asubuhi saa 5 ikielekea saa 6. Tukatoka hapo ndani. Sasa nikakuja huku nje sasa nikaanza kutembea tembea, nikiangalia ni wapi, ni wapi, ni wapi. Nikapata mama mwingine Mkikuyu akanisaidia na makao.
Hapo tukakaa, tukakaa, nikaona maisha si mzuri.
Mm.
Nikatoka nikarudi Mathare. Nirudi Mathare, nikafanya fanya kibarua huko Mathare, mwishowe nikaenda nyumbani.
Mm.
Yes, sasa hiyo ndio nilikuwa nimesahau. Sasa maisha ilikuwa hivyo, baadaye tukarudi Nairobi, nikakuja nikachukua mwanaume, baada ya kupata kazi, tukafanya kazi, nikachukua mwanaume tukaishi naye. Vile nilikuja hiyo mimba ikatoka nikagonjeka. Mwanaume aliona ni kama anaenda kukufa, ni kama alikuwa anaogopa nisikufe akiniona.
Mm. Mm.
Ama hata hakuwa anataka kujielezea ati anakatwa pesa anakujanga, payslip inakujanga ikiwa nini.
Mm.
Sasa nafikiri vitu kama hizo ndio zilimuogopesha.
Mm.
Akaona the only solution ni kutoroka. Hivyo ndio vile mwanaume alitoka 2019 akaenda.
Mm.
Hadi wa leo. There was a time, it was last year.
Mm.
Last year ndio msichana wangu alichukua namba yake.
Mm.
Msichana wangu hata vile alioleka, sasa vile alienda sasa kwa ndoa yake, sasa wamekuwa wakicommunicate na baba yake.
Sasa ameolewa.
Ameoleka, msichana wangu saizi ako kwake.
Mm.
Ameoleka.
Na watoto wangapi?
Ameoleka na Mluya, ako na watoto wawili kwa huyo mwanaume.
Mm.
Ule mwenye alizaa akiwa class 7 niko naye.
Mhm.
Saizi ako grade 1.
Mm. Okay.
Sasa msichana anaongea na babake. Sasa kuna siku last year msichana alinipea namba ya babake, akaniambia, "Mama, hebu ongea na dad.
Mm.
Pengine saizi amechange." Vile nilimpigia simu, it was last year. Kitu mwezi wa ngapi? Kwa mwezi wa 5.
Mm.
Yes. Mi kuongea na baba yangu mwisho ilikuwa last year mwezi wa 5.
Mm.
Nikampigia simu. Vile nilimpigia simu, nikampigia simu nikamuuliza, "Hello." Akaniuliza nani, juu najua hakujua hiyo namba yangu.
Mm.
Nikamwambia, "Hey, umenisahau." Akaniambia, "Niambie naongea na nani?" Nikamwambia, "Okay fine, unaongea na mama dadi." Aliniambia, "Mbona saa hizi ndio unanitafuta?"
Mm.
Nikamwambia, "Sijakutafuta kwa ubaya, nimekuuliza tu unakumbuka kuna familia uliacha Nairobi?"
Mm. Mm.
Akaniambia, "Usiwahi piga hiyo namba tena. Wanaume waliisha.
Mm.
Ninaona umesahau.
Mm.
Tafuta mwanaume akuoe. Mimi mambo yako nilisahau nayo. Na usiwahi nipigia simu wala usiwahi ni text." Nilimwambia naona kwa hii serikali ya Ruto haitaki makasiriko. Kafunga simu. Hadi wa leo sijai mtafuta.
Eh, lakini kulingana na maneno ya mume wako, yani inaonyesha kwamba ni kama alikuwa anacheza na akili yako. Hmm?
Kabisa, kabisa.
Alikuwa ameiweka kama remote tu, anafanya hii, anafanya hii. We, una miaka mingapi sasa hivi?
Mpaka imefanya kwa saizi niko na 40 years. Niko na 40 years.
Yani you've gone through a lot mpaka I'm so sorry. Ulikuwa unasema mpaka imefanya nini?
Mpaka imefanya nimeogopa wanaume. Ati mwanaume anakuja laini yangu atataka kunioa.
Mm. Mm.
Wallahi mimi sitaki mwanaume.
Umekuwa unapatana na wao.
Wanaume ni wengi wanataka Maureen, wanataka kunioa, lakini kulingana na ile mateso nimepitia,
Mm. Mm. Mm.
sitaki kuoleka na sitaki mwanaume. Mimi kama mtu ananisikiza ama mwenye ananiwatch, akikubali kunisaidia nisaidie tu, lakini mambo na kuoleka sasa, hata saizi nimezeeka miaka 40 naenda wapi?
Mm. Mm. Watu kuna wale wanaanza kuolewa at 40. Wacha hivyo nasema umezeeka.
We, niko na mjukuu.
Sema ni ile ulipata watoto ukiwa mapema. Ulianza kupata watoto katika umri ambao ungali, lakini zaidi ya yote tu tunampa Mungu sifa juu hatujui tuseme nini, maanake mtu ajuangi kesho yake.
Enyewe, enyewe, enyewe.
Mm. Lakini sijui unaweza ambiaje wasichana.
Hey, wasichana nawaambia ndoa ni tamu. Ndoa ni tamu ukipata ule mwenye anakupenda.
Mm.
Lakini chenye nawasihi, wasioleke at early age.
Mm. Mm.
Mtu aoleke hata akiwa na 20 years.
Mm.
Ikiwa ni mapema, awe ako na miaka 20.
Mm.
Miaka 20 unajua atakuwa anajielewa.
Mm.
Jambo lingine, ni kwa nini nasema at least waoleke wakiwa na miaka 20? Mimi miaka 20 ndio nimeanza kupata akili. Na unajua nimepata akili nikiwa sana watoto wangapi?
Mm.
Wanne. Niko na 20 years na already niko na watoto wangapi?
Ulikuwa unazaa kila mwaka?
Wanne. Mwaka moja na nusu. Yaani mwaka ball iko.
Mm. Mm.
Ikienda na nusu nimezaa. Mwaka ball iko.
Na nikuulize Maureen, au kufikiria kwenda family planning kidogo?
Family planning nilikatazwa.
Na nani?
Okay, mi family planning vile nilienda, walinianza na hizi matembe za kumeza.
Mm. Mm.
Na hizi matembe nilikuwa na meza na sababu. Nilienda nikijificha. Mara yangu ya kwanza nilienda nikijificha kwa bwanangu.
Mm. Kwa bwana yako? Mm.
Nilienda nikapewa hizo tembe nikasahau. Bwana akazipata. Nilipigwa.
Mm.
Mother-in-law pia akaingilia akachangia. Akaambia kijana wake, mbona Maureen aende kwa family planning? Mtoto wangu hataki kuzaa na wewe. Inamaanisha anataka kuzaa na nani? Na mzee wangu alikuwa anasikia mama yake.
Mm.
Nilipigwa.
Mm.
Na bwanangu akaniambia nisai kupata umeenda kwa family planning.
Mm.
So mimi na ile akili ndogo Maureen.
Ili akutese vizuri.
Nilikuwa, unajua nilikuwa namsikiza. Sasa mimi nikaacha pia family planning.
Mm.
Sasa nikawa tu ni Maureen mimba, Maureen zaa. Maureen mimba.
Mm. Kama una mimba una mtoto mchanga.
Niko na mtoto mchanga.
Ah, pole. Lakini sasa hivi watoto ni wakubwa.
Yes, kwa saizi ni watoto ni wakubwa. Naweza nikasema saizi vile tunaongea first born nini, first born wangu ako na 22 years. Sasa huwa ameanza hii mwaka 23.
Mm. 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 Wewe mwenye ameolewa.
Ako kwake, mwenye ameoleka ako na 23.
Mm.
Mwenye anamfuata kwenye ndoa.
Ako na miaka ngapi kwenye ndoa?
Kwenye ndoa tuseme saizi anaelekea na miaka 3.
Oh, okay.
Huu sasa ni mwaka wake wa 3, lakini ako na watoto wawili.
Mm. Mm.
First born wake ako na miaka 2.
Mm-hmm.
Nini? Second born ako na miaka 2.
Mm. First born huyu wa nyumbani?
Third born no, huyo msichana wangu first born, mtoto wake wa kwanza, mtoto wake wa pili kwa ndoa ako na miaka 2 na nusu.
Mm. Mm. Oh, okay.
Mtoto wake wa tatu mwenye sasa anaita ni wa pili kwa hiyo ndoa ako na miezi kama 8 hivi sasa.
Mm. Oh, okay.
Yes, ambapo kwa hiyo ndoa anaelekea miaka 3.
Mm. Watoto wengine wako wapi?
Watoto wengine wa msichana wangu, watoto wangu.
Mm-mm. Watoto wako. Mm.
Okay, first born ako kwake, second born ako ushago kwa kina babake, third born niko naye, fourth born niko naye pamoja na huyo mjukuu wangu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Sasa mahali niko saizi niko na watoto watatu.
Mm.
Niko na second born, niko na third born na fourth born na mjukuu.
Na baba anaona watoto wake?
Hakuna kuona from 2019.
Mm.
Hata watoto hawamtaki.
Kuna kipindi umesema mashemeji zako walikuleta kidogo kidogo juu juu.
Yes.
Mnazungumza?
Sizungumzangi na wao.
Mm.
Kulingana ile, yani kulingana vile walinibeba yani.
Mm.
Roho yangu ilitoka kwao. Huwa siongei na wao.
Mm. Mm.
Lakini naweza nikasema msichana wangu anaongea nao.
Mm.
Msichana wangu anamuongelesha.
Mm.
Yes.
Labda ukapewa nafasi unaweza waambia nini? Zungumza na mume wako, zungumza na wale mashemeji zako. Waambie kitu.
Woi.
Mm.
Sasa nitawaambia nini? Mimi naweza tuwaambia kwa yale yote yenye mashemeji walinipitishia ama yenye walinitendea, nimewasamea.
Mm. Mm-hmm.
Yes, nimewasamea, lakini kurudi pale kwa ile boma no. Kwa hiyo boma hapana.
Mm. Mm.
Hata mume wangu mali ako kama anani watch vile alisema nimsahau, mimi nimemsahau.
Mm. Mm. Mm.
Siko tayari kurudiana naye vile ule wakati alikuwa ananitenda, namtafuta, namtafuta, tunarudiana. Kwa
Mm.
saizi mali yako kama ananitazama ama kama anani watch, mimi yangu na yeye iliisha hivyo.
Mm.
Yeye vile aliamua kuchukua mwanamke mwingine na watoto 7, waendelee na huyo.
Mm.
Mimi Maureen aniache tu. Watoto wake akitaka kuwaona ama kuwasalimia, watoto ni wake.
Mm. Mm.
Siwezi eka kizuizi asitembelee watoto wake ama asiwasalimie.
Mm.
No, watoto wake akitaka awasalimie, waongee nao ni sawa.
Mm.
Lakini upande wangu mimi hapana.
Ushago naendanga kwenyu?
Ushago nikienda naendanga kwetu.
Mm.
Yes.
Baba yuko?
Babangu alikufa na mama.
Alikuja akakufa pia baada ya mama kufa?
Okay. Katika familia yetu babangu ndiye alitangulia kuaga.
Oh, okay.
Kisha ndio mama akakuja akaaga baadaye.
Mm.
So katika familia yetu hakuna mtu wako.
Ndugu, dada?
Mandugu zangu ndio wako na wako jombani Kapsabet.
Mm.
So mimi nikitoka hapa mimi huenda Kapsabet.
Okay. Okay.
Yes.
Mm. Na Maureen, nini ilifanya ukaamua kushare hii story?
Okay, chenye niliamua kuja kushare na story, nimekuja kushare na watu story, watu wajue yale watu wanapitia.
Mm. Mm.
Si uongo ila ni ukweli. Yangu ni real. Hata kama kuna wengine wanasema uongo, lakini yangu ni ukweli.
Mm. Mm.
Nayo nimekuja kushare na watu ili kwa wale wenye wako pale nje.
Mm.
Kuna unaona majenzi vile wanasumbua.
Mm.
Nikiwa mmoja wao mimi saizi mimi ni mzazi.
Mm.
Na nakumbuka msichana wangu vile aliingia kwa hiyo ndoa yake. Nilikuwa najaribu sana kukaa na mtoto wangu chini namwambia, umeona yale maisha nimepitia.
Mm.
Maisha yangu na babako haijakuwa rahisi, imekuwa ni ile maisha ya kuvutana. So ningependa sana usome.
Mm.
Na ningependa sana kama tu wewe mwenyewe utakuwa na kwako, uende at least ukiwa na zile miaka zenye mwenyewe unajielewa na uko na kazi mkononi.
Mm. Mm.
Usije ukaangukia vile mimi pia niliangukia pabaya.
Mm.
Kwa hivyo hao wana niseme majenzi, ma teenagers wenye wako hapo nje, na wahimiza ya kwamba early marriage ni mbaya.
Mm. Mm.
Mtu aoleke akiwa amekomaa.
Mm.
Jambo la pili, mtu aoleke hata akiwa na kitu anafanya.
Mm.
Si lazima awe na kazi, hata kama ni biashara, awe na yake kidogo kidogo.
Mm. Mm.
Ona katika ule wakati nilipitia hizi shida, ningekuwa nimeoleka nikiwa na ule umri miaka 20 kuendelea, niko na uhakika singepitia haya yote.
Mm. Mm. Ni kweli.
Na pia hata kama ni kuzaa, singekuwa nazaa hivyo mbio mbio. So na kuzaa mbio mbio tena imeniletea shida.
Lazima kuwe na mpangilio.
Ningekuwa na mpangilio.
Mm.
Kwa hivyo chenye naweza himiza wenzangu, ndoa ya mapema ni mbaya.
Mm.
Yes.
Waoleke wakiwa at least wanajijua.
Wanajielewa.
Yes.
Mtu akitaka kupata anakupata wapi?
Okay, mtu akitaka kunipata, niko na simu. Namba yangu ya simu ni 0110 44 26 13. 0110 44 26 13. Kwa majina italeta jina Francis Wanjala. Hiyo ndio namba, Francis Wanjala. Hiyo ndio namba nilichukuliwa nayo line.
Ni namba ya nani?
Ni namba ya mtu fulani.
Oh, okay.
Yes, namuita cousin.
Oh, okay.
Mimi namba yangu, okay, kulienda hivi, ID yangu iko ushago kwa kina mume kwa chifu. Sijaiendea but nimekuwa nikitumana. Chifu mwenyewe anasema kuna sheria. Haifai apeane ID. Mimi mwenyewe ndio nafaa niendee. Kwa hivyo nimepanga huu mwezi wa pili kabla hujaisha nitaendea kitambulisho changu. But kwa saizi namba yenye natumia ni hiyo. Hata mtu akinitumia pesa inaleta Francis Wanjala.
Okay.
Yes.
Alright, Maureen, asante sana kwa muda wako.
Yes.
Umetenga muda wako kutuelezea, unaelimisha watu. Hiyo story najua itabadilisha wengi.
Amen.
Msichana akisikiza pale nyumbani kama alikuwa na maamuzi ya kuingia kwa ndoa ya mapema atapunguza speed kidogo.
Amen. Yes.
Kwa hivyo nimeshukuru sana.
Yes.
To our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima, and this has been the story of Maureen. If you are watching us for the first time, kindly don't forget to subscribe, like, and share our videos. Bye bye.
Bye.